Sana kwa ajili ya nafasi nyingine nzuri imetujalia. Jina la Bwana litukuzwe milele. Amina. Amina. Hata kama leo kuna kibaridi, lakini hata hivyo tunamshukuru Mungu. Amina. Tunamshukuru Mungu. Tunashukuru Mungu. Fundi wa mitambo kuja hapo kwa mitambo nikwambie kitu nisaidie kidogo, zile mic hazitumiki vizuri kwa sababu ya hiyo mguu. Alafu tena hii sauti yangu itengenezwe vizuri. Unaweza nipunguzia bass kidogo kwa hii mic, alafu uongeze sound. Amina. Ndio, ili isiwe bass sana. Amina. Tunashukuru. Bwana asifiwe. Amina. Nashukuru Mungu sana wapenzi kwa ajili ya kila mmoja ambaye tumekuja kwa wengi na kwa wachache, kwa wengi na kwa umati. Na simu hapo si kama ni yako mtumishi, ili usije ukatafuta. Amina. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Amina. Yes, sawa. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Nashukuru. Tuombe. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya adhuhuri ya leo ambayo tena nimeona ni vizuri tuweze kuja kuabudu na tufikie pia kwenye ibada. Tunashukuru. Tunaposikia ukinena sasa, nena jinsi upendavyo kupitia Yesu Kristo tunaomba. Amina. Tumekuwa tukiendelea na makambi, tumekuwa tukiendelea na makambi, tumekuwa tukiendelea na makambi kwa siku hizi zimepita 6, na leo ndio kilele chake. Yaani kwa lugha nyingine leo ndio tunatamatisha kwa neema na mapenzi ya Mungu. Na kichwa cha makambi kinasema nini? Yes, heri nini?
Mwisho wa neno.
Mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Neno. Mwanzo.
Wale ambao tumejihudhurisha kwa makambi tumebarikiwa kwa njia nyingi kupitia kwa wageni wetu tumekuwa nao, ambao mwalimu akae na familia, dada yetu hiyo ametusaidia sana, kupitia kwa mhubiri wetu kutoka Tanzania pia Edward Maringo, na kama hukumsikia bado utamsikia mchana. Kuna muda mzuri tu mzuri, sawa? Yes. Kwa hivyo hata kama hukuwa ukija mchana, usikose mchana, masaa mchana takuwa na vipindi vingi sana, takuwa na elezea utapata nini tuliko tukiendelea. Kwa hivyo nimekuwa na sehemu ya Bible study na mafundisho mahubiri kama haya, na kwa sababu hiyo kikubwa ambacho tumekuwa nacho, tumekuwa tukiangalia kuhusu mahubiri sehemu mbalimbali za mahubiri wale tulianza nao Jumatatu, Jumanne na kadhalika, lakini kuna kingine tulipea kibao mbele kwenye Bible study zetu ambayo ilikuwa inaongea kuhusu sikukuu za Bwana, ambayo ilikuwa inaelezea kuhusu sikukuu za Bwana. Msomi wangu nafikiri yuko karibu hapa, Mika. Na ilikuwa inatoka kwenye kitabu cha Walawi 23 na 24 na 25. Hapo ndio sikukuu za Bwana zipo sana sana, tunazishughulikia pale. Na tulipokuwa tunaangalia tukaona hivi, niguze tu juu juu kidogo, Walawi 23:4 ikasema
Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake.
ndizo hizi ni makusanyiko. Mungu alisema kuwe na makusanyiko matakatifu, kuwe na makusanyiko matakatifu na katika Israeli, na yafanywe kwa wakati wake. Kwa nini Mungu akasema yafanywe kwa wakati wake? Maana ilikuwa inaonyesha mpango wa Mungu wa wokovu kwa ajili ya binadamu. Binadamu, Bwana asifiwe. Ili wewe na mimi tuelewe mpango wa Mungu wa wokovu, lazima tuelewe sikukuu hizi za Bwana alizopeana. Ndiyo maana akasema zifanywe kwa wakati wake, na hakuna kuruka hata moja. Ukiruka moja hutaelewa mpango wa wokovu. Wewe na mimi tukipita hata moja hatutaelewa mpango wa wokovu. Kwa hivyo lazima tuzingatie na tufuatilie vile zilivyo. Ya kwanza ilikuwa ni gani? Twende. Twende tusome.
Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana.
Yaani sikukuu ya kwanza ilikuwa inaanza lini? Biblia inasema tarehe 14 mwezi wa kwanza, wakati wa jioni. Mungu akasema hivi, tarehe 14 Mwezi wa kwanza ikifika jioni ndio mfanye Pasaka. Sikukuu ya kwanza ilikuwa inaanza mwezi wa kwanza tarehe 14. Ya ilikuwa inafanywa jioni, ilikuwa ni Pasaka. Kwa nini tarehe 14? Maana ndio siku Waisraeli waliokolewa kutoka Misri. Usiku ule jioni hiyo wakaambiwa chinje kondoo mambuzi, wapake damu kwenye vizingiti vya mlango na kwenye mwimo wa pale wa mlango pale juu wapake damu, ili malaika wakiwa anapokuja usiku, alipokuja usiku akiangalia, iwe ni Mwisraeli ama Mumisri, atakayezingatia masharti hayo, atakayezingatia maagizo hayo na apake damu, malaika wakuwa alipokuwa anakuja Misri kuua wazaliwa wa kwanza wa wanyama na wa wanadamu, akiona hiyo damu anapita juu ya hiyo nyumba inayokolewa. Haleluya! Haleluya! Ndio inaitwa Pasaka, Passover. Malaika anapita juu. Kwa hivyo ilikuwa inaanza Pasaka. Na Mungu akasema, tuliona hiyo Kutoka 12:1. Akamwambia maana hii sio ndio siku nimewaokoa kutoka utumwani, kutoka Misri. Hii ndio siku nimewaokoa. Itakuwa ni siku mtakuwa mnakumbuka mwanzo wa miezi kwenu. Itakuwa ndio mwanzo wa miezi kwenu. Kwa hiyo ndio maana inaanza. Ilipofika saa tarehe 14, wakaambiwa kila tarehe 14 jioni ni Pasaka. Haleluya! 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 Pasaka hiyo tuliona ilikuwa inalenga Yesu. Wakorintho wa kwanza 5:7 tusomi, ilikuwa inalenga Yesu kama Pasaka wetu, na Yesu alipokuja akafa pale, alikuwa kabla hajafa hiyo jioni, kabla hajafa aliachia wanafunzi vile watakuwa nakumbuka hiyo sikukuu kwa njia gani? Sio kuchinja mbuzi na kondoo kama vile Waisraeli walikuwa wanafanya, lakini sasa itakuwa ni kufanya nini? Wanakula mkate mfano wa mwili wa Yesu, wanapiga divai damu ya Yesu, wanatawadhana miguu. Haleluya! Amina. Ndio Pasaka. Pasaka inaendelea hata leo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sikukuu ya Bwana ya kwanza bado inaendelea mpaka leo. Bwana asifiwe. Kwa mtu amekubali Yesu na amebatizwa, shiriki Pasaka. Na tuliona umuhimu wa Pasaka, na wale wali Pasaka hawana uzima ndani yao. Na Yohana 6:54, 3 na 4 ikasema hata wakifa hawatafufuliwa. Kwa hiyo yule ashiriki sikukuu ya Bwana ya Pasaka ya leo, hata leo huyo hata kifa. Yohana 6:53, 54 hatafufuliwa. Huyo ni wa kupotea. Twende sikukuu ya pili. Twende.
Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mkate usiochachwa.
Yaani tarehe 15 kesho yake, maana Pasaka ni ya jioni, kesho yake tarehe 15 wakaambiwa wanaanza sikukuu tena ya siku 7 ya mikate isiyotiwa chachu, mikate isiyotiwa chachu watakula. Alafu akaambiwa hiyo siku hiyo, endelea hapo kidogo, inasema
Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7.
asante. Wakaambiwa watakula mikate isiyotiwa chachu siku 7, na hiyo
Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu
ndio hiyo tarehe hiyo 15 wanaanzia, wakaambiwa itakuwa ni kusanyiko takatifu. Na kwenye hiyo kusanyiko takatifu wakaambiwa wasifanye kazi yoyote, ikawe wakaambiwa hiyo ni Sabato. Kwa hiyo tarehe 15 mwezi wa kwanza ni Sabato, ilikuwa ni Sabato kwa Waisraeli. Ni siku ya kwanza kuanzia sikukuu ya siku 7 za mikate isiyotiwa chachu, na wakaambiwa hiyo ni Sabato. Sasa tukaangalia kama hiyo Sabato ya tarehe 15 mwezi wa kwanza ingegongana, zingekutana na Sabato ya siku ya 7 ya juma kama leo, na Sabato ya amri ya 4 inaitwa Sabato kubwa.
kubwa.
Ndio tulisoma Yohana 19 mstari wa 31, tukaona siku Yesu alikufa tarehe 14 mwezi wa kwanza, siku ya Pasaka ndiye alikufa hiyo saa 9, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza. Alafu kesho yake siku ya Sabato alikuwa kaburini, na ilikuwa ndio tarehe 15 mwezi wa kwanza. Biblia ikasema Yohana 19 mstari wa 31, hiyo siku ikaitwa siku kubwa. Sabato hiyo ni sabato kubwa. Kwa nini inaitwa sabato kubwa? Maana sabato mbili zimekutana, sabato mbili zimekutana. Haleluya! Haya, ya tatu ilikuwa ni gani? Siku tarehe 16. Sikia, tumeanza tarehe 14 jioni Pasaka, tarehe 15 tumeanza sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ya siku za 7, na hii tarehe 15 ni Sabato.
Kusanyiko takatifu, hakuna kazi walikuwa wanafanya. Sasa kesho yake tarehe 16 mwezi wa kwanza, soma Walawi 23:9.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Sikia, twende. Okay, tarehe 16 mwezi wa kwanza wanaambiwa hivi, wanaleta malimbuko muganda. Muganda inamaanisha sehemu kidogo ya malimbuko ya mazao ya kwanza, first fruits, wanabeba wanaletea kuhani, anatikisa. Alafu mstari wa 14 tukasisitiza, soma.
Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu.
Angalia, na Mungu alisema na anasema hata leo, kabla watu hawajaleta mganda wa malimbuko wa first fruit, wasile chochote, wasile vyovyote, na sio kula tu, wasije wakavuna chochote mpaka wamalize kuleta mganda kwa kuhani atikise. Hakuna kula wala kuvuna, iwe ni mahindi yamekomaa. Kama ni mahindi yamekomaa, hakuna kuchoma mahindi kabla hujaleta hiyo mganda kwa kuhani. Hakuna kuvuna maharagwe, hakuna kula muhogo kabla kwanza first fruit haijatolewa. Na tukalithibitisha, tukaona hiyo ndio imefanya watu wengi tumekuwa maskini. Kwa nini? Mithali 3:9, Mithali 3:9-10, twende. Watu wengi leo tumeacha kutoa malimbuko, first fruit, mazao ya kwanza ya kila kitu Mungu anadai, inamaanisha Mungu kwanza, Mungu kwanza, na ndiye mzuri kuliko kila kitu, maana ndiye ametubariki. Hata kwenye mshahara wetu ya kwa kila mwisho wa mwezi tunafaa tutolee Mungu kitu. Hiyo siongei zaka na sadaka. Tulisoma kitabu inaitwa Counsels on Stewardship, ukurasa wa 18 paragrafu ya pili, inasema Mungu hataki zaka peke yake, anataka zaka na first fruits. Kwa hiyo mtu asiseme nitatoa zaka na sadaka, kwa hiyo first fruit sitoi. Anasema zaka na first fruit anadai. Soma.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Kwa hivyo tunaambiwa tuheshimu kwa mali yetu, mali zaka na sadaka tunatoa. Alafu anasema na kwa malimbuko ya mazao yetu, first fruit lazima tutoe. Kwa hivyo malimbuko iko mpaka leo, iko mpaka leo. Soma
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
hiyo, tumemaliza. Sikukuu ya nne hiyo inafuata inaitwa pale tulikuwa nani, inaitwa ukitoka malimbuko unaenda hadi Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Toka soma pale Walawi 23. Ikasema lazima tuwe na siku ya Pentekoste. Hiyo ni fungu la 13, lakini usisome. Yaani akasema lazima watu walete waje na mazao ya kwanza baada ya siku 50 walete malimbuko kwa wingi. Na tuliona malimbuko itolewi kwa mazao peke yake, inatolewa hata kwa mifugo. Soma hiyo, soma kutoka 22 29, 22 verse 29 Exodus. Yaani ng'ombe wako akijifungua kama hajawahi kujifungua ama kuzaa mtoto, akizaa mtoto wa kwanza wa kiume, huyo ni wa Mungu. Mtoto atakayezaliwa lazima hata mtoto wa kiume. Ndio tuliona Ana alipozaa Samueli, alipeana Samueli kwa Mungu. Maana hiyo Mungu alikuwa amesema mtoto wa kiume anayefungua tumbo la mama ni wa Mungu. Na mpaka leo, na ndio maana tukitaka watoto wetu walindwe, hata kama ulijifungua mtoto wa kwanza msichana, lazima utoe pesa kiasi kidogo, unaleta sadaka kidogo kwa Mungu. Ndani ya Biblia inazungumzia sadaka tatu: sadaka za amani, sadaka ya dhambi, sadaka ya shukrani. Ndani ya Biblia kuna sadaka mara ngapi? Mara ngapi? Ya amani, ya dhambi na ya shukrani. Lazima mtu aangalie, mimi nataka amani kwa nyumba yangu. Mbona watoto wangu wana magonjwa? Pesa ikija ni kwa magonjwa, pesa ikija ni hospitali. Kumbe labda sijatolea. Kwa sababu nini? Sijatoa sadaka ya amani. Nini? Unatenga kiasi fulani ambayo ni wewe mwenyewe utaamua, unaleta kama sadaka ya amani kwa Bwana. Kwanza unaongea kwako kwa nyumba, unamwambia Mungu, hii sadaka hii ni ya amani. Mnakubaliana mume wako, mnakubaliana mke wako.
Unasema mimi naomba ulinzi Mungu kwa hii familia yangu. Hakuna vile pesa mimi nikipata kwenye biashara yangu, kwenye mshahara wangu, pesa yote inaenda hospitali. Mpaka lini? Mpaka lini Mungu? Unasema mimi natenga hii sadaka ya amani kwa hii nyumba, unaleta kwa Mungu, unaiombea kwanza kwa, na ndio unakuja tena ukabidhi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Peace offering. Mtumishi,
Kutoka 22:29. Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako
na usikawie first fruit. Mungu anasema usiwe unachelewa chelewa kuleta, hiyo itazuia mibaraka. Soma ya vinywaji vyako.
na ya vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi.
Endelea.
Nawe utafanya vivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako.
Kumbe hatutoi tu kwa vyakula, hata kwa ng'ombe, hata kwa mifugo. Tumemaliza hiyo, twende ya Pentecost. Kumbe na ndio Mithali alituambia yule atatoa malimbuko, ghala zake zitafurika, ni baraka itakuwa inajaa mpaka unashangaa. Tutoke hapo. Ya ile ilikuwa tunafuata ni Pentecost. Kwenye Pentecost tukaona walikuwa wanaleta mazao mengi, alafu wanapoleta mazao mengi, maana tuliona Pentecost ni siku ya ngapi? Ya 50. Kutoka siku ile ya first fruit unahesabu siku 50. Utafuatilia pale fungu la 14. Fungu la 15 sasa. Hiyo Walawi 23:15 inasema kuanzia hapo unahesabu siku 50. Ndio unaleta inakuwa ya Pentecost. Wanaleta kwa wingi sasa. Wanapoleta wanafanya tena na mikate imeokwa kwa chachu. Sasa shika. Tuliona hatufai kula vitu vina chachu. Chachu tuliona inaharibu afya. Mbeke ama yeast haifai. Lakini hapa soma Kutoka 12:20. Soma mtumishi. Naguza ujuju kielekea pale.
Kutoka 12:20.
Nasema
Msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote.
Msile kitu chochote kimechacha. Mtakula vitu havijachachwa katika makao yenu yote. Hiyo siku tuliona hatari. Haya! Haya! Mungu anasema vitu vyote vimechacha isiwahi onekana kwa makao yetu hata leo. Waisraeli wa kiroho, tusile vitu vimechacha. Kitu iko na yeast, kitu iko na baking, hatufai kula. Hapo ndio tukagundua kumbe hata hii mandazi tunakula hii ndio inaleta shida kwa tumbo. Maasas. Na vingine, magonjwa mengi tumejiletea kwa kutozingatia hizo sheria za Mwenyezi Mungu. Kumbe Mungu alisema makao yetu yote tusile kitu ina baking ama yeast. Imechacha. Chachu tuliona inasimamia nini? Dhambi. Wakorintho wa kwanza 5:8 inasema dhambi ni chachu ni uongo. Ndio kwenye Pasaka tukuli hiyo imepiki. Lakini sasa tulipoingia siku ya Pentecost, Mungu alisema mikate iletwe miwili ina chachu. Soma hiyo 23 Walawi 15.
Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato,
Tangu siku ya first fruit,
tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa,
tangu hiyo siku ya first fruit, uhesabu nini?
zitatimia Sabato saba.
Sabato saba, 7 times 7.
Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba
7 times 7, 49. Twende.
mtahesabu siku 50.
50 days now ndio inaitwa Pentecost.
Nanyi mtamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa, itakuwa ya sehemu za 10 na za 12 za efa, itakuwa ya unga mwembamba, itaokwa na chachu.
Itaokwa kwa chachu. Siku ya Pentecost wanaambiwa wa mikate miwili inaletwa na iwe na chachu, iwe na baking, iwe na yeast. Mwingine anaweza niuliza, wewe mhubiri, kwani Bible inajicontradict? Zile siku saba pale Mungu, ile sikukuu Mungu alisema wale mikate haina chachu. Siku ya 50 anasema mikate miwili na chachu. Kwani Biblia inajipinga? Hapana, haijipingi. Ndani ya Biblia chachu iko na maana mbili. Maana ya pili ni gani? Kwa nini pale siku ya 50 wana mikate ina chachu? Mathayo 13 mstari wa 33. Maana ya pili, chachu inalinganishwa na ufalme wa Mungu.
Chachu inalinganishwa mfalme wa Mungu. Soma.
Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaistiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia.
Ndio. Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyotoa mwanamke. Mwanamke alichukua chachu baking ama yeast akaweka kwa unga kidogo, unga yote ikachacha. Kwa hivyo chachu pale inalinganishwa na ufalme wa Mungu. Ya Mungu. Yaani maana yake ni nini? Vile neno la Mungu linapandwa ndani ya moyo wa mtu, alafu polepole kazi ya neema, polepole kazi ya Roho Mtakatifu, hiyo mbegu inakuwa, inazaa na inamea na inazaa matunda. Bwana asifiwe. Yaani vile mtu anahubiria, unahubiria mtu, watu wanakata mwezi mmoja, hata mwaka mmoja, hata miaka 5, hata miaka 10, lakini maadamu ulipanda mbegu ndani yake, maadamu kuna neno uliweka ndani yake, hiyo neno linaendelea kufanyiwa kazi na Roho Mtakatifu. Anakuja kuamini hata baada ya miaka 5, anakuja kuamini hata baada ya miaka 2, miaka 3, mwaka mmoja, miaka 20. Hata labda kuna mtu unahubiria saa hii na hata amini wewe na mimi tukiwa hai, ataamini siku ile tutakufa kwenye mazishi yako ama mazishi yangu kama ni mapenzi ya Mungu. Kwenye mazishi yetu, siku ya mazishi ndiye atakuja pale akumbuke huyu dada, huyu ndugu, huyu mama alikuwa ananiambia habari ya Yesu, alikuwa ananiambia niende kanisa, alikuwa ananiambia niache pombe, alikuwa ananihubiria habari ya Sabato. Akuje siku ya mazishi yako, akikuangalia tu sanduku hivi, kwanza kuangalia tu hivi, aseme mimi kuanzia leo sitakosa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Chachu inasimamia ufalme wa Mungu. Na ndio tuliona siku ya Pentekosti ilikuwa ni siku ya 50. Baada ya Yesu kwenda mbinguni, siku ya Pentekosti ikafika kwa mitume, wakamwagiwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo Matendo 2, wakaongea kwa lugha za kabila zingine, waliokuwa wametoka kila mahali duniani wamekuja Jerusalem kuleta mazao ya kwanza, maana ilikuwa ni siku ya Pentekosti. Wanaleta mazao ya kwanza kwa wingi, maana wamevuna. Na hiyo hiyo siku tukaona Matendo ya Mitume 2 fungu la 41, watu walivunwa wangapi? Elfu ngapi? Watu wangapi walibatizwa? Matendo 2:41, watu 3,000 wakavunwa. Kwa hivyo chachu pale, angalia, wakati watu wameleta mikate ina chachu, saa hiyo hiyo watu wamevunwa elfu ngapi? 3. Maana chachu inasimamia ufalme wa Mungu. Wale 3,000 waliovunwa sio wale walihubiriwa na mitume saa hiyo hiyo. Hiyo mbegu ilikuwa imepandwa hapo nyuma kitambo na Yesu, wakati Yesu alikuwa hai. Hiyo mbegu ilikuwa inafanya kazi ndani yao pole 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 pole. Haleluya! Ninyi ni watu wazuri. Twende hiyo ingine. Hiyo ingine ilifuata ni gani? Sikukuu hiyo ingine ilifuata ni gani?
Sikukuu ya Baragumu,
Tarumbeta ama baragumu. Ilikuwa inafanywa lini?
siku ya kwanza mwezi wa saba.
Hiyo ni fungu gani kwa wageni wale wako hapo watangalia hata kama tusomi?
Walawi 23:20.
23:23. Walawi 23:23 ndio tunapata hiyo siku nyingine. Tarumbeta inaitwa siku ya tarumbeta. Tarumbeta zinapigwa. Ukisoma Walawi 23:23, ukitoka Pentecost wanangojea mpaka mwezi wa saba. Mwezi wa saba tarehe 1 mpaka tarehe 10 baragumu zinapigwa katika Israeli nzima. Baragumu zinalia. Maana yake ni nini? Zinaandaa watu kwa tukio kubwa la mwisho ya kupiga baragumu ambayo itakuwa tarehe 10. Baragumu zilikuwa zinapigwa tarehe 10 kuanzia tarehe 1 mwezi wa saba mpaka tarehe 10 mwezi wa saba zinapigwa Israeli yote. Maana yake ni nini? Zinawaonya wajiweke tayari, zinawaonya wajiandae, kwa sababu siku ya mwisho ya kupiga baragumu ambayo ni tarehe 10 mwezi wa saba, yule atakosa kufanya matayarisho atakufa. Tarehe 10 mwezi wa saba, siku ya mwisho ya baragumu ina hukumu ndani yake. Na ndio maana sasa baragumu zinapigwa siku 10 zikiwaandaa, maana siku ya tarehe 10 mwezi wa saba ni siku ya hukumu, siku ya upatanisho, siku ya kuondolewa dhambi. Tuliona baragumu zilipigwa lini? Siku moja tuliona Ezekieli ile 6, siku moja ni sawa na mwaka mmoja. Kwa hivyo siku 10 ni miaka 10. Miaka 10 hii zilipigwa na mtu anaitwaje? William Miller. Tukaona William Miller na Advent Movement. William Miller akiongoza kikundi cha Advent Movement wakapiga baragumu kwa miaka 10. William Miller Akasoma unabii wa Danieli 8:14 kuhusu siku 2300 na akaanza kuhubiria watu ya kwamba Yesu atakuja mwaka wa 1844 tarehe 22 mwezi wa ngapi? Wa 10. Baragumu zikapigwa. Tulianza kuona vile walikuwa wanangojea tarehe 21 mwezi wa 3 na tarehe 14, tarehe 18 mwezi wa 4, lakini hakuja. Ukawa pale na time, kuchelewa. Ndio ile tuliangalia Mathayo 25, wale wanawali 10 wajinga na werevu wote walisinzia wakalala usingizi. Ni kipindi hicho baragumu zinapigwa, kanisa werevu na wajinga. Mathayo 25, Yesu alisema wote walisinzia wakalala. Na wakati gani kanisa lililala? Wakati wa baragumu. Walifikiria Yesu anakuja mwaka 1844 duniani, kumbe alikuwa aje duniani. Kanisa lote lilikuwa limelala, wajinga na werevu wakalala, wanawali 10. Kwa nini? Maana tuliona ni unabii wa Ufunuo 10 kuanzia 1 ya kwamba Yohana alionyeshwa malaika amekanyaga mguu mmoja juu ya bahari na mwingine nchi kavu, akaambiwa fanya hivi, na ana kitabu ameshika. Yohana akaambiwa enda uchukue hicho kitabu ule, kwenye mdomo kitakuwa kitamu, lakini kwenye tumbo kitakuwa kichungu. Maana yake ni nini? Wakati ujumbe ulihubiriwa kuhusu kuja kwa Yesu, kila mtu aliamini, wengi wakaamini, wakakubali maneno, lakini tarehe na wakaacha shughuli zao na nyumba zao, wakajinyima, wakaanza kuomba na kujitakasa. Lakini tarehe 22 mwezi wa 10 ilipofika 1844, Yesu hakuja, wakawa na disappointment, kanisa likapigika. Ndio maana Yohana 10 anaambiwa kitabu kitakuwa kitamu mdomoni. Wakihubiri ilikuwa nzuri sana, watu wanaamini, watu wanajitoa, watu wanajinyima. Lakini ilipofika tarehe 22 mwezi wa 10, huyo Yesu alingojea aje duniani yakuja, ndio kitabu sasa kilipoingia tumboni kikawa kichungu. Wakati mwenyewe ulipotimia, ndio hiyo disappointment. Lakini kuna dalili zionyesha pale, tuliambiwa kuna vitu vilikuwa vinaonyesha. Walipolala kelele zilisikika ziko nje, bwana harusi anakuja, haya njoo amkene, tukasikia kilio iliyotoka nje. Ni matukio. Nini iliamsha? Kile kiliamsha matukio. Matukio gani? Angalia matukio. Tuliona matukio aliyokuwa ameandaa na walikuwa wanaiangalia mpaka wakajua kweli Yesu anarudi, kama vile imetabiriwa Mathayo 24 kuanzia fungu la 27 kuendelea mpaka 30, ya kwamba na Ufunuo 6 kuanzia 12 mpaka 14, ya kwamba jua litatiwa giza, mwezi utakuwa kama damu, tetemeko kubwa litatokea, nyota zitaanguka, alafu ndio Yesu atarudi. Kwa hivyo walikuwa wameona matukio mwaka wa 1755 kulikuwa kumetokea tetemeko kubwa, Yesu earthquake. Mwaka wa 1780 jua likawa limetiwa giza na mwezi ulipotokea usiku ukawa kama damu. Mwaka wa 1833 nazo nyota zikaanguka. Kwa hivyo matukio yalikuwa yanawahakikishia kweli Yesu anarudi. Kwa hivyo baragumu zilipigwa lini? From 1833. Kwa nini 1833? Maana hiyo ndio wakati William Miller alipewa license ya kuwa mhubiri kwenye kanisa lake la Kibaptisti. Tuko sawa? Sasa akahubiri mpaka 1843. Akiambiwa tena anakuja. Kwanza aliwaambia atakuja 1843. Baadaye ndio wakaona hajakuja, ndio wakapigika. Time delay, ile time. Bwana harusi kukawia ni kutoka April 1844 mpaka October 1844. Unaona? Ndio inaitwa time. Alikawia, akakawia, akakawia, wakangojea. Ndio unaona sasa. Tuko sawa mtumishi? Sasa hiyo yote. Kumbe Yesu hapo anakuja hii dunia, tuliona Mungu akaonyesha Yesu alikuwa anaingia mahali patakatifu mno katika hekalu ya mbinguni kufanya huduma ya mwisho ya upatanisho ya maombezi. Na tangu 1844 tarehe 22 mwezi wa 10 Yesu akaingia mahali patakatifu mno, mkono wa kuume wa Baba anafanya huduma ya mwisho ya kutuombea. Anapotoka hapo ndio anakuja. Lakini tarehe hiyo 10 tukaona ndio ilikuwa sikukuu ya pekee. Kama kuna kwenye sikukuu hizo ilikuwa solemn. Solemn ni ya kicho, yaani kicho, maana iko na kifo ndani yake. Ni tarehe 10 mwezi wa 7. Kwa nini inaitwa siku ya upatanisho? Maana walikuwa wanafunga. Hiyo Walawi 23 utasoma kuanzia 27 Walikuwa wanafunga, walikuwa hawafanyi kazi yoyote, wanazunguka wakiomba na kujichunguza moyo kama kuna dhambi mtu ako nayo hajasamehewa. Maana mwisho wa hiyo siku kama kuna dhambi itabaki mtu hajasamehewa, wakati kuhani mkuu anafanya kazi ya upatanisho, yule atakuwa hajachukua nafasi katika kuomba, kufunga, kujichunguza moyo na kujitesa nafsi, huyo mtu alikuwa anakufa. Kwa hivyo ilikuwa ni solemnity. Solemnity, kila mtu. Yaani kama katika sikukuu hizo, kama kuna sikukuu ya kichwa kwa Israeli wote, ni siku ya upatanisho, maana ina kifo, ina hukumu ndani yake. Yesu sahihi anachunguza. Tangu 1844 anachunguza. Jina la kila mmoja wetu linaitwa. Wewe na mimi tunapimwa na ukweli ambao tunajua na vile tunaufanyia kazi. Saa hii si ya kuangalia mwenzako. Saa hii siku ya hakuna mtu aliangalia mke wake, wala mke anaangalia mume wake, wala mke mume anaangalia mtoto. Kila mtu anajichunguza, maana yule atapatikana na dhambi hajatubu, siku hiyo ikiisha anakufa. Anakufa. Kwa hivyo mwanamke analaana kila siku wa mwanamke kutoka asubuhi, mwanamke anapiga magoti, jamani Mungu unisamehe dhambi. Sasa hiyo kwani anafanya upatanisho. Jamani unisamehe dhambi, jamani unisamehe hiyo dhambi. Anajichunguza, anajichunguza, anaungama, anatubu. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya wacha Mungu wa Mungu. Watu wanaume naye yuko huku, kijana naye ako huku. Kwa hivyo kama kuna kwenye sikukuu zote, siku ambayo ilikuwa ya kichwa sana ni tarehe 10 mwezi wa 7, maana ina hukumu ndani yake. Tangu Yesu aingie mahali patakatifu mno ni kujichunguza na kujiangalia katika ile ujumbe tumepokea, ujumbe ninaojua, ujumbe nimehubiriwa. Je, ninaishi kama msabato? Naishi kama Mwadventista wa Sabato? Naishi vile nimejua kweli, ama napuuzia hizi kanuni alafu nije kuangamia nifungiwe nje? Hiyo ndio. Halafu tarehe 15, sikia, tarehe 15 mwezi wa 7 inaitwa sikukuu ya nini?
Ya vibanda
Hiyo ndio tuliangalia jana. Hiyo ndio tulimalizia jana. Inaitwa sikukuu ya nini?
ya makambi.
Ya vibanda, ya makambi. Iliyokuwa inafunga mwaka ni tarehe 15 mwezi wa 7. Baada ya tarehe 10 mwezi wa 7 siku ya upatanishi ya kuondolewa dhambi. Tarehe 15 mwezi wa 7 ni siku ya makambi. Ilituambia Waisraeli wote walihitajika wafanye nini? Sikia, Waisraeli wote walihitajika watoke. Soma fungu 23:42, wakae kwa vibanda
Mtaketi katika vibanda muda wa siku 7.
7, makambi siku 7. Twende.
Wazalia wote wa Israeli wataketi katika vibanda, ili vizazi vyenu vipate kujua ya kuwa niliwaketisha wana wa Israeli katika vibanda.
Kwa hivyo siku ya tarehe 15 mwezi huo ni vibanda. Sasa sikia, vibanda. Unajua ni kwa nini? Ilikuwa ni siku ya furaha sana. Wanafurahi kwa nini? Kwa sababu yule aliyefikia tarehe 15 inaonekana alisamehewa na tusalimiane. Tuko pamoja? Inaonekana, angalia, kama umefikia tarehe 15 mwezi wa 7 umebahatika kufika vibanda makambi, inamaanisha umefanyaje? Umesamehewa, ulisamehewa dhambi. Maana wale ambao tarehe 10 mwezi wa 7 hawakuungama na kutubu walikufa. Kwa hivyo tarehe 11, tarehe 12 hawako maiti. Tarehe 13, tarehe 14 ni maiti zinazikwa. Yule hakufanya matayarisho, yule hakuungama na kutubu dhambi zake kabla ya kuhani amalize tarehe 10 mwezi wa 7 walikuwa nakufa. Kwa hivyo yule alifika tarehe 15 na ako hai, alisema Nyasaye ber, Nyasaye ber, erokamano, erokamano, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, nĩ wega mũno, mbia mũno, mbia Nyasaye, Nyasaye ber, Nyasaye ber. Watu wanafurahi. Kwa nini wanafurahi? Kwa sababu Mungu amewajalia neema, hawajafa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio wanaenda maka, na ilikuwa ni ya kufunga mwaka, makambi. Na kwenye makambi walihitajika wakae kwa vibanda. Kwa nini? Hakuna mtu alilala kwa nyumba, kwa sababu wanakumbuka ulinzi wa Mungu Na nguvu za Mungu na upendo wa Mungu vile aliwalinda walipokuwa wanatoka Misri. Kwa miaka 40 wanakaa jangwani kwa vibanda. Safari ya kutoka Misri hawakulala kwa nyumba, walikuwa wanalala kwa vibanda jangwani. Tena Mungu anawalinda, anawapatia chakula, miguu yao haikuvimba, inawakumbusha urithi wa Mungu. Tena kwenye makambi wanakaa pamoja. Angalia, na sisi tukaona pia tunakumbuka wokovu wa Mungu na nguvu za Mungu vile pia ametutoa katika dunia ya dhambi, katika kutojua, katika mapotofu ya dunia, mauongo ya dunia, mpaka tumejua ukweli. Ndio maana mimi niko hapa sababu tunakufurahia makambi, maana Mungu ametujulisha ukweli, ametufahamisha ukweli, na ndio maana tunatunza hata na makambi. Wokovu wa Mungu ametutoa kwa giza. Kama mimi nilikuwa Mkatoliki, nilikuwa naenda Jumapili Catholic, primary na high school nilikuwa Mkatoliki. Sasa Mungu akanijulisha ukweli, nikatoka Katoliki kuabudu binadamu, kupigia binadamu magoti, kwenda Baba Baba Mtakatifu, kuambia watu Maria ati niombee, na kusema mtu akifa anaenda mbinguni, hayo yote, na kupiga magoti kwa padri, na kusimamia kanisa mtu hajaoa. Na kubatizwa ubatizo wa maji kidogo wa kunyunyiziwa ambao uko ndani ya kanisa la Roma. Ilikuwa nimefanyiwa hivyo. Wakati Mungu alijulisha ukweli. Sasa ndio maana nikajua amri 10 ya Sabato, ndio maana natunza makambi kwa neno, inanikumbusha tena upendo wa Mungu, nguvu za Mungu, vile amenitoa kwa mapotofu makubwa, mauongo makubwa. Ndio naelea kwa wokovu, na ndio maana tunatunza makambi. Bwana asifiwe. Makambi tena inatuonyesha nini? Inatuandaa, tuliona jana Ufunuo 20:9 inatuandaa kwa makambi ya wapi? Ya mbinguni. Ufunuo 20:9 ikatuambia kuna makambi tunaenda mbinguni, tunaenda makambi mbinguni. Watu wa Mungu tutakuwa kwa makambi. Soma hiyo.
Wakapanda juu ya upana wa nchi,
Wakapanda juu ya upana wa nchi,
wakaizingira kambi ya watakatifu.
wakazingira kambi ya watakatifu. Kwamba kuna makambi tunaenda mbinguni ya watakatifu. Makambi tunaifanya dunia hii kwa nini? Inatuandaa kwa makambi ya mbinguni ambayo tunaenda. Tusalimiane. Kuna makambi ya watakatifu. Tumesoma kitabu gani imesema hiyo? Ufunuo ngapi? 20 mstari gani? Wa 9 ama wa 9. Kwa hivyo tunafanya makambi maana tunajiandaa kwa makambi ya mbinguni. Sasa swali, kwenye makambi watu walikuwa wanatoka kila mahali wanakaa mahali moja. Hii inamaanisha nini? Inahimiza umoja, ushirikiano, umoja. Tunakuwa kama mandugu na dada. Waisraeli wanatoka kila sehemu wanakutanika Yerusalemu. Na sisi hapa tumekutanika kutoka pande mbalimbali. Watu wanakaa na umoja, familia moja, kama vile tunaenda kukaa familia moja ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaondoka, wacha niwaambie, hizi zinafanyika nyingi, si makambi. Hii si makambi, hii ni semina. Usiseme kuna makambi. Dunia hii makanisa machache sana dunia yote inafanya makambi machache sana dunia yote. Wengi tulisahau makambi. Wale mlikuwa jana mnakumbuka. Nagusia tu kidogo wale wamekuja. Hii ni semina, hii si makambi. Usifikiri hapa Nairobi na huko hakuna hata Kisii nilienda huko na kwa Jaluo nikakuta wanafanya semina wanasema ni makambi. Hata huko kwetu Meru nikaambia hii si makambi, hii ni semina. Hata hii tulikuwa nayo hapo ni semina. Ni vile tu tujifariji tuseme ni makambi. Makambi watu wote walikuwa wanatoka manyumbani mwao wanakaa kwa vibanda. Tumesomewa wa 23:42. Waisraeli wote hakuna mtu alilala kwa nyumba na hakuna mtu alikuwa anaenda nyumbani. Makambi means camp. Neno lenyewe camp inakwambia makambi, camp, you camp. Si unaona watoto kuna wakati walikuwa wanaenda camp. Si wanabeba mattress, si wanabeba kuni, si wanabeba chakula, si wanaenda for one week. Hiyo ndio camp. So watoto wanafanya camp, lakini hii yetu ni semina. Lakini msijali, wacha tujidanganye. Anyway, sasa ukweli ndio huu, makambi watu wote walikaa pamoja, hakuna kurudi nyumbani. Inaleta umoja. Yaani katika hilo juma tunakutana kutoka tabaka mbalimbali, watu familia moja ya Mungu, tukiwa pale sasa tunasaidiana. Watu anasema hivi, tunakuja pamoja. Tuliona jana Kama mandugu, tunajiandaa vile tunaenda kuishi kama familia moja. Jambo la pili, si ati unakuja unaenda vile tu. Alafu mnasaidiana. Hapo tutasaidiana, tutaona udhaifu wa mtu fulani. Tunaona udhaifu wa huyu. Unaona huyu mwingine, labda huyu mama kumbe ana shida. Ningemsaidia, mnasaidiana. Unaona huyu, ningesaidia huyu. Wengine unaweza pata mtu hapo umtafutie kazi. Kwenye makambi ya sababu walisaidiana, walifahamiana zaidi. Wanasaidiana. Unaona utata ana kazi na alimaliza kidato cha nne, alimaliza college na labda una nafasi, anaajiri. Yaani mnafahamiana. Inakuwa ni sociality, familia moja na umoja na upendo na ushirikiano. It is strengthening the ties katikati yetu na uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sababu ya makambi. Ya mwisho sasa, muda hatuna. Sasa sikieni ya mwisho. Makambi tutakuwa wapi? Ngoja kwanza nini? Makambi tutakuwa wapi? Makambi tutakuwa wapi? Si tumeambiwa tutakuwa mbinguni. Kwa hivyo saa hii vile tuko hapa saa hii, kwenye hizi mfululizo wa sikukuu tuko wapi? Tuko kwenye saa hii vile tuko hapa leo, ni sikukuu gani inaendelea? Kulingana na zile sikukuu saba, taratibu ya siku saba, ile saa hii halisia inaendelea ni gani? Ni siku ya upatanisho. Maana tangu tarehe 22 mwezi wa 10 ndio Yesu aliingia mahali patakatifu mno. Yesu akitoka hapa, ni sikukuu gani inafuata? Maka. Kwa hivyo tangu tarehe 22 mwezi wa 10 Yesu aliingia mahali patakatifu mno, ni sikukuu ya upatanisho inaendelea. Bwana asifiwe. Ikimalizika ni nini? Ni sikukuu gani inafuata? Makambi. Makambi tutaifanyia duniani ama mbinguni? Mbinguni. Ni wangapi mmeelewa? Najua kuelewa ni ya maana. Mzee, ninyi wanaume mmeelewa? Umeelewa ndio hii. Kwa sawa. Umeelewa rafiki? Kuelewa ndio kitu ya maana. Unajua ndugu yangu. Haleluya. Saa hii tunaishi wakati wa sikukuu ya upatanisho. Maana Yesu ako mbinguni tangu 18 22 Oktoba. Akimaliza anakuja kutuchukua atupeleke makambi. Umeelewa sasa? Basi. Sasa sikia. Kwa hiyo saa hii kwa mwaka 2022 tunaishi kwenye sikukuu ya upatanisho. Na ukitoka sikukuu ya upatanisho ya tarehe 10 mwezi wa 7 tunaenda sikukuu ya tarehe 15 maka. Kwa hivyo tujiandaeni wapenzi, tunaenda mbinguni. Yesu akitoka huko anakuja atuchukue atupeleke makambi. Swali, makambi. Tumeona ni kambi ya mbinguni. Swali la mwisho sasa. Fungua masikio dakika chache sasa. Fungua masikio sasa. Sikukuu ya mwisho ni gani? Ya mwisho kabisa. Sasa sikia. Hata wewe jiulize. Kama tuko mbinguni, swali, tutakaa mbinguni milele? Yes, tutakaa mbinguni milele? Wewe, tutakaa mbinguni milele? Yesu akija atuchukue sasa atupeleke mbinguni. Sasa mambo imeishia hapo, ni mbinguni milele? Hapana. Kuna kurudi tena. Hiyo ya kurudi tena ndio namalizia nayo, na ndio mwisho wa mpango wa Mungu wa ukombozi. Inaitwa Jubilee. Jubilee ndio hiki chama cha Uhuru na Ruto. Jubilee. Hapo ndio walitoa hilo neno. Sasa hiyo namalizia nayo. Fungua masikio sasa. Fungua masikio sasa. Kwenye Walawi 25. Fungua masikio sasa, hiyo ndio tunamalizia nayo. Fungu lake la 3. Kwenye Walawi 23 kuanzia 25 kuanzia 3 anasema hivi.
Panda shamba lako miaka 6,
Na ninaomba watu wanivumilie kidogo. Twende, panda shamba lako miaka 6.
na miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu
Upelee shamba lako miaka hiyo 6 umepanda,
na kuyachuma matunda yake.
chuma matunda yake.
Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu. Hicho kimeacho chenyewe katika mavuno yako usikivune, wala zabibu za mizabibu isiyopelewa usizitunde. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, na hiyo sabato ya nchi itakuwa chakula kwenu, kwako wewe na kwa mtumwa wako na kwa mjakazi wako na kwa mtumishi aliyeajiriwa na kwa mgeni wako akae pamoja nawe.
na kwa hayawani wako na kwa wanyama walio katika nchi yako. Maongeo yote yatakuwa ni chakula chako.
Simamia hapo sasa. Wanaambiwa shamba lipandwe miaka 6. Mpaka leo shamba lipandwe miaka ngapi? Miaka ngapi? Lakini ikifika mwaka wa 7 usipande. Wewe na mimi tusipande. Tunaliacha lipumzike mwaka wa 7. Na kwenye huo mwaka wa 7 tumeambiwa ni Sabato. Na tukaambiwa kwenye huo mwaka wa 7 hautapanda, lakini vile vitu vitamea kwenye hiyo shamba ambalo hujapanda na upalilii, vile vitamea tu uachane nazo. Hiyo ndio utakuwa unakula wewe na watoto wako na wageni na hata wanyama. Yaani mwaka wa 7 kila mtu anakula. Naomba tushike, tuonyeshane nini polepole. Shika hiyo. Kila mtu anakula. Wewe mwenye shamba, yani familia yako, wageni. Mgeni akija anaingia kwa shamba, hakuna kumuuliza. Anaingia, anakuta hapa ndizi imemea, imekaa, kata, kula. Wala ni Mwisraeli mwenzako. Na hakuna kupalilia, tumeambiwa hakuna kupelea, hakuna. Mwaka wa 7 nchi ipumzike. Hata ng'ombe wanakula huko. Hata mbuzi zako watakula huko. Kila anakula huko. Mwaka wa 7 hiyo, sikia Isaya 51:6. Sikia. Je, wajua kwa sababu watu hatufanyi hivyo, mashamba imezeeka. Leo hii mashamba mama, usipoweka fertilizer hata kwetu Meru, hata Kisii haupati chochote. Wajaluo ndio niliona unapanda bure. Na wanachukua mahindi tu wanapanda inamea. Wajaluo hii mashamba yao bado haijazeeka sana, haijaharibika sana. Lakini kwa Kisii na Wameru na kwingine, ukipanda mahindi sehemu nyingi bila kuweka fertilizer, mbolea, hakuna. Wajaluo ndio niliona wanatoa kwa gunia, mtu anapanda na inavuna na hata haweki fertilizer na anakula. Nimeona huko. Lakini angalia mashamba mengi nazeeka, hata wengine wameletewa wale kafani. Nilienda kwa Jehova mara nyingine, wameletewa wale kafani, hata wao pia wameletewa wale kafani. Nimeikuta huko. Si mnaelewa? Wameanza fertilizer. 51:6 Isaya.
Inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi.
Nchi itachakaa kwa sababu ya watu kutoitunza. Siku mwaka wa 7 nchi ipumzike. Nchi imechakaa. Biblia imesema. Okay, nchi imechakaa. Tutoke hapo, maana hiyo sio fundisho langu. Hiyo ndio inatuandaa kwa Jubilee. Inatuandaa kwa Jubilee. Jubilee ni nini sasa? Tulisomewa Walawi 25, tumesomewa 3 mpaka 7. Sasa sikia mstari wa 8.
Nawe utajihesabia sabato saba za miaka,
Oh! Sabato 7 za miaka.
maana miaka saba mara saba
Ngoja kidogo. Unajua kuelewa ndio kitu ya maana. Utazihesabia, fungu la 8 inasema usihesabie sabato 7
miaka.
za miaka. Sasa sabato 7 za miaka ni ngapi? Sabato 7 za miaka ni ngapi? Yaani tume hapo juu kuanzia fungu la 3 tumeambiwaje? Miaka ya kwanza 6 lakini mwaka wa 7 ni saba. Sasa mstari wa 8 anakuambia sabato 7 za miaka. Yaani kuangalia sabato 7 za miaka. Alafu akaendelea hapo mbele akasema yaani ngapi? 7 mara 7. Miaka 49. Yaani miaka 7 ya kwanza inakuwa sabato. Miaka 7 ingine sabato ya pili. Miaka 7 ingine sabato ya tatu. Miaka 7 ingine sabato. Si mwaka wa 7 tuliambiwa ni sabato, nchi inapumzika. Hiyo ndio hiyo. Umeelewa sasa? Miaka 7 ya tunalima miaka shamba miaka 6. Kwa 7 ni ipumzike na imeitwa saba. Sasa mstari unaofuata unaambiwa uhesabu sabato 7 za miaka. Kwa hivyo ni 49 Miaka mingapi? Umeelewa Geseni kama umepotea? Gesima. Uko sawa. Lakini 737 49. Lakini ili ufikie 49, umeelewa ni nini inakuja 49? Sabato saba za mia. Maana tumeambiwa unalima miaka si? Mama shika. Unalima miaka si? Mwaka wa saba upumzike na ni saba. Kwa hiyo hiyo ni sabato moja. Kwa hiyo miaka ya kwanza saba, sabato moja. Miaka ya pili saba, sabato pili. Sasa hapo mfungu wa 8 inasema hesabu sabato saba za miaka. Kwa hiyo ni miaka 49. Twende.
Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya mwezi wa saba, katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote.
Inapigwa baragumu hiyo siku ya upatanisho tarehe 10 mwezi wa saba. Alafu
Na mwaka wa 50,
hapo ndio kumbe siku ya upatanisho ndio wanaanza kuhesabu hiyo, ushike kuelewa, ndio maana wewe unabii nasema sermon mahubiri, Mungu hataki sermon. Sermon eti itajiki sana, anasema we need more teaching than preaching, na ndio hiyo mimi napenda. Kwa hiyo usifikiri mimi natoa I'm preaching, I'm teaching. I'm teaching. Anasema we need more teaching than preaching. And that is what I normally do. Sio ndio uliona sermon nilitoa Monday, Tuesday, siku za kwanza mbili. Wao wakaniambia wewe toka huko. Go to the origin. Teaching than preaching. Sasa akaamua sabato ya siku ya 50, mwaka wa 50 itakuwa ni nini? Msomi endo?
Na mwaka wa 50 mtautakasa
Mwaka wa 50 utamtakasa
na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote.
watu waachiliwe, wale walikuwa wamefungwa waachiliwe. Yule mtu alikuwa na mfanyikazi, unaachilia mfanyikazi arudi kwake. Kama ulikuwa umenunua shamba ya mtu, Waisraeli ilikuwa kabila 12, kabila 11 ndio walikuwa wamegawiwa shamba. Kabila ya Walawi hawakugawiwa shamba, walihudumu katika hekalu. Angalia, kwa hizi kabila 11, Yohani alikuwa ameuza shamba kwa umaskini ama kwa shida. Mwaka wa 50 ikifika, unaachiwa huru, unatoka, yule alinunua anatoka, unarudi kwa shamba ya baba yako. Wangapi tuko pamoja? Tuendelee, maliza.
Kwa watu wote waiketio itakuwa ni jubilei,
Jubilee ni Kiswahili, soma vizuri.
itakuwa ni jubilei kwenu,
Jubilee kwenu ndio hii Uhuru na Ruto walitoa hapo Jubilee. Inaitwa Jubilee. Jubilee kwenu. Jubilee ni nini? Endelea kidogo waelewe. Alafu maana nieleze kidogo tumalize. Eleza, soma.
nanyi kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe.
Shika. Wewe. Kwa nini Uhuru na Ruto after post election violence? Kwa nini waanzisha kitu kinaitwa Jubilee after 207 208? Fungua masikio hapa. Sione kama wasomi. Unajua watu wengine wa kanisa wanajidanganya ati watu wanasoma. Watu wa bunge wanasoma sana hata wana watu wanawashauri vizuri. Kwa nini Uhuru na Ruto wakaanzisha chama kinaitwa Jubilee? Jubilee ni mapatano, ni kila mtu arudi kwake. Kwa sababu kwenye ile 207 208 kuna watu walikuwa dislocated, displaced from their places, isn't it? Wengine wakatoka wakatolewa mashamba yao. Sasa baada ya hiyo walianzisha chama kinaitwa Jubilee. What does Jubilee means? Walitoa hapo kwa Bible. Kila mtu arudi kwa, hata kama ulitolewa, hata kama ulikuwa umeuza kwa Waisraeli, mwaka wa Jubilee wa 50 urudi kwenye mali, kwenye shamba la baba yako. Zile kabila 12 walipewa urithi. Mungu alisema shamba haitauzwa milele, ni yake. Ndio wakaanzisha Jubilee, kila mtu arudishiwe kwake. Wale walikuwa wamenyang'anywa nyumba arudie, wale walikuwa wamenyang'anywa shamba, kila mtu arudishiwe shamba yake. Ilikuwa ndivyo hivyo. Wafanyikazi, kama ulikuwa na mtumwa unamwachia huru, anakuwa huru. Kama ulikuwa umenunua, angalia nyumba ya mtu, uliteka nyumba ya mtu, unamwachilia. Inaitwa Jubilee. Hiyo ndio tunamalizia sasa. Endelea. Jubilee ilikuwa inafanyikaje? Sasa turuke Pointi pointi peke yake sasa. Twende.
Nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake.
Utarudi kwa familia yenu
Mwaka huo wa 50 utakuwa ni jubilii kwenu, msipande mbegu.
mwaka wa 50. Twende. We, shika hiyo, hakuna kupanda wewe. Na usije ukasahau mtumishi. Wanaambiwa usipande mbegu kwa nini? Maana ukikumbuka vizuri, kama unakumbuka vizuri, inakuwa inaangukia sawa na sabato ya saba. Na walikuwa wameambiwa hiyo nchi pumzi, ndio maana wanaambiwa hata hiyo 50 ni jubilee, msipande mbegu. Lazima nchi ipumzike. Hakuna kazi. Na tuliona kama wapandi mbegu, angalia, kila mtu anakula kile kinamea huo mwaka. Wewe, hata wanyama, hata mfanyikazi, hata mgeni, hata ng'ombe, kila kitu inakula. Haya, soma mafungu ya kurukaruka hapa kwa sababu ya muda, ili tuulizane hiyo ni tumalize. Haya, Luka usome fungu la 20.
Na kama mkisema, je, mwaka wa saba tutakula nini?
Sasa mnauliza, angalia, Mungu anasema, mtu akisema sasa mimi kama nitaacha mwaka wa saba ama hiyo Jubilee bila kupanda nitakula nini? Sasa sikia vile Mungu anasema.
Angalieni, hatutapanda mbegu wala kukusanya maongeo yetu.
Maana tutakusanya tuweke kwa store na hakuna kupanda, sasa tutakula nini mwaka wa saba?
Ndipo nitawaamria baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa sita, nayo utazaa matunda hesabu ya miaka 3. Na mwaka wa nne, mwaka wa nane mtapanda mbegu na kuyala yale matunda akiba hiyo ya zamani, hata mwaka wa kenda, hata matunda yake yatakapoletwa ndani, mtakula hiyo akiba ya zamani.
Jamani, simshike hii na mwende mfanye mazoezi muone Mungu ni wa kweli. Mwaka wa saba mwa Jubilee walikuwa wanakula nini? Angalia wanapanda mwaka wa sita na Mungu anafanya inazaa mara ngapi? Mara tatu. Ili wale mwaka wa saba wakati hawapandi, wale mwaka wa nane, na penye mwaka wa nane si ndio watapanda, na wale tena mwaka wa tisa. Sasa wanapovuna, Mungu amesema pale, mtakuwa mnatoa ya zamani ili mpate ya kuweka hii mpya. Yaani ile mnabarikiwa mwaka wa sita inazaa ile mtakula miaka mitatu, mwaka wa saba, mwaka wa nane na mwaka wa tisa. Na mnapopanda mwaka wa nane, mkivuna huo mwisho wa mwaka wa nane, mwaka mkileta kwa store bado kuna ingine iko. Maana Mungu alisema nitawabarikia ya miaka mingapi? Umeelewa dada? Ya mwaka wa saba, ya nane, ya tisa, yote uko nayo. Kwa hiyo mwaka wa saba upandi, lakini chakula uko nayo ya mpaka mwaka wa tisa. Huyo ndiye Mungu. Fanya hivyo leo na atafanya hivyo. Hii umaskini tuko nayo, tumeacha Biblia. Fanya hivi hata wewe leo. Fanya, lima shamba miaka 6, wa saba wacha ipumzike, utaona. Mwaka wa sita Mungu atakubariki na chakula cha miaka mingapi? Mitatu. Kama vile tuliona malimbuko, toa malimbuko wewe na mimi uone vile utabarikiwa, vitu itafurika. First fruits. Tuende point nyingine, fungu la 25. Nasoma point sasa, alafu niulize kwa nini hiyo. Basi point 25. Sasa ni point peke yake.
Kwamba nduguyo amekuwa masikini na kuuza sehemu ya miliki yake,
Sasa kwa Israeli aliambia, kama ndugu yako amekuwa maskini ameuza shamba kwa sababu ya umaskini, sikia,
ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja,
mtu wa karibu na yeye aje.
naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye.
Ndugu yangu alikuwa maskini kidogo, labda shida imekuja kidogo, akauza shamba. Mimi wa familia, wewe shika hii jameni, hakuna kuelewa mpango wa wokovu bila kuelewa hiyo. Mimi wa ndugu yake wa karibu ndio ninakuja, sio mgeni, sio wewe unakuja kuikomboa. Wewe unaweza kukomboa shamba ya huyu. Huyu ameuza kwa sababu ya umaskini. Wewe usio wa familia utaikomboa hata kama una pesa ngapi, utaikomboa. Si ameuza. Ni ndugu wa karibu. Hiyo ni point nitauliza kwa nini. Shika hiyo. Ndugu wa karibu ndiye anakuja kukomboa shamba. Wewe ndugu ya karibu ndio unakomboa shamba ya ndugu yako ambaye amekuwa maskini, ameuza. Sio huyu mgeni. Sio huyu mgeni anakuja kukomboa shamba ya huyu.
Hata kama ana pesa ngapi. Hapo ndio tutakuja kuona kwa nini ni kifo cha Yesu peke yake kilitosha kuokoa dunia, sio cha malaika Gabrieli wala cha nani. Bwana asifiwe. Ni Yesu peke yake. Tuliuza urithi wetu. Sasa nafanya nikiongea hiyo kwa sababu ya kumaliza. Tuliuza urithi wetu kwa shetani. Tuliuza. Mwanzo 1:26. Mungu alipoumba Adamu na Hawa alitupatia nchi na akampatia awe anaisimamia. Lakini mali ni ya Mungu. Lakini akaambiwa alinde, atunze, alinde. Lakini Adamu na Hawa wazazi wetu wa kwanza wakauza kwa shetani, wakauza. Soma. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na samaki na kila kitambaacho juu ya nchi. Mwanzo 1:26. Kwa hivyo binadamu aliwekwa alinde, atunze ili, lakini tukauza. Tuliuza kwa nani? Kwa shetani. Kwa shetani. Mwanadamu akauza kwa shetani, tukauza kwa Ibilisi, tukauza kwa shetani, tukauza. Isaya 52:3. Pointi sasa. Isaya 52:3. Tukauza kwa Ibilisi, tukauza, tukaanguka dhambini. Nchi yetu jameni, tukaiuza. Shamba letu tuliuza. Tuliuza wapenzi, tuliuza. Shamba liliuzwa, tukaliuza, tuliuziuza. Wenyewe tulijiuza kwa Ibilisi. Tukajiuza kwa Ibilisi. Tuko sawa? Tulijiuza. Soma.
Maana Bwana asema hivi,
Mungu anasemaje?
muliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
Tuliuzwa bure, tunakombolewa bila fedha. Bwana asifiwe. Tulipouza hii dunia yetu kwa Ibilisi, ikaanguka dhambini. Mungu asema tuliuzwa bure na sisi tutakombolewa bila fedha. Swali, nani alikuwa anakomboa shamba ambalo limeuzwa? Ongeeni. Nani alikuwa anakomboa shamba limeuzwa? Ndugu akali. Warumi 8:29. Pointi peke yake. Warumi 8:29. Soma. Ndugu yetu mkubwa ndiye alikuja kutukombolea, ambao ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaja kuikomboa. Ndugu yetu wa karibu ambao ni Yesu akaja. Soma.
Warumi 8:29.
Twende.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Yesu ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu we. Sisi ni mandugu wa nani? Lakini yeye ni mzaliwa wa kwanza. Yeye ndiye ndugu yetu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Who is our elder brother? Who is our elder brother? Jesus. Hebrews 2:11. Hebrews 2:11. Jesus is our elder brother. Yeye ndiye alikuja mpenzi. Na ndio maana kifo cha malaika hakingesaidia, ni Yesu, maana alivaa mwili kama tuko nao. Ndugu wetu wa karibu ndiye alikuja kutukomboa. Akakomboa kile tulikuwa tumeuza. Kimeuza. Tumejiuza kwa Ibilisi. Tumejiuza kwa Ibilisi, akaja kukomboa. Mtumishi, unaelewa hiyo jambo? Wewe ndiye nauliza, unaelewa hiyo? Kama umepotea. Uko sawa? Tulijiuza kwa Ibilisi. Ndugu wetu wa karibu akaja kutukomboa. Kama vile kwenye Jubilee ndiye anakuja kukomboa. Nani mtu wa Mwisraeli akiwa maskini nani anakomboa? Ndugu wa karibu. Na ndugu wetu wa karibu na tulipojiuza kwa Ibilisi. Yes. God bless you. Soma.
Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Anayetakasa ambaye ni Yesu, na sisi tunatakaswa twatoka kwa mmoja. Twende.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Yesu haoni haya kutuita ndugu zake. Haleluya. Yesu ni ndugu yetu mkubwa. Haleluya. Unapomwendea wacha kumwendea kwa uoga. Hii shida itakusumbua. Haya magonjwa yanasumbua sisi. Matatizo yanatusumbua. Biashara zimeleta shida. Unashindwa uone, ukiangalia mbele unaona giza. Ambia ndugu yangu yako mkubwa, na mimi niambie ndugu yangu mkubwa ambao ni Yesu. Bwana asifiwe. Pointi nyingine. Rudi kwa 25. Tulisema tunasema pointi peke yake. Fungu lake Walawi 25 tuko hapo. Fungu lake la 29. Naongea point peke yake. Hadithi hatuna. 25 29.
Tena kwamba mtu anauza nyumba ya kukaa
Wewe usipoelewa hii, wewe na mimi hatutaelewa mpango wa ukombozi. Mungu aliwaambia tena, sikia kwenye Israeli. Mtu akiuza nyumba yake ili anakaa, umaskini umembana. Jamani, umaskini ameuza mpaka nyumba. Sikia
iliyo ndani ya mji wenye kuta,
wewe, usipoelewa hapa, wewe na mimi hatutaelewa mpango wa wokovu. Umejenga nyumba kama hizi tumejenga hapa Nairobi, nzuri tu, tena zimewekwa milango ya chuma, manyumba ya mawe mazuri kama hizi. Ukiuza kwa Waisraeli waliambiwa, fungua masikio mawili, ukiuza hiyo nyumba yako na ulikuwa umeweka kuta fence na geti kama hii na likuta ya mawe vile umezingira, na umeuza hiyo nyumba sababu ya umaskini na nini, sikia soma,
ndipo anaruhusa kuikomboa katika mwaka mmoja mzima.
angalia wewe, angalia kwa mwaka mmoja tangu uuze kwa Mwisraeli mwenzako, kama ungepata pesa, waliambiwa unaruhusa kwa huo mwaka moja uende umrudishie, umwambie nipe, chukua pesa yako, toka nyumba yako. Haleluya! Haleluya! Kwa mwaka ngapi? Mwaka moja tangu muuze, uko na uhuru wa unaweza rudi kwa hiyo nyumba yako umeuza kwa uikomboe kwa mwaka moja. Sikia mahali Biblia itasoma, alafu tuulize the implication yake ni nini. Soma.
Atakuwa na amri ya kuikomboa muda wa mwaka mzima, na kama haikukombolewa katika muda wa mwaka mzima, ndipo hiyo nyumba iliyo ndani ya mji wenye kuta itathibitishwa milele kuwa ya huyo aliyeinunua katika vizazi vyake.
Huyu, hebu sikia, ukawa umeuza nyumba yako kwa sababu ya umaskini kwa Mwisraeli mwenzako, kabila ingine labda umeuza kwa mwaka mzima hujapata pesa uikomboe, na ni nyumba iko na nini na kuta, umeifanyia kazi, umeweka makuta, umeweka mageti kama hizi, unaweza ikomboa kwa mwaka moja, lakini mwaka ukiisha hauwezi ikomboa tena, itakuwa ya huyu mgeni milele. Na hiyo weka hiyo kwa akili. Tunaenda ingine. Kuna nyumba zingine ambazo hii yako hii una neema ya mwaka moja, ikipita uachane nayo, itakuwa ya huyu alinunua milele. Sasa unganisha na hii, alafu tuulize maana yake ni nini. Sikia, twende fungu lake la pamoja na hayo, fungu la 32. Teremka hapo chini tu kidogo,
Pamoja na hayo, miji ya Walawi, nyumba za miji ya miliki yao, Walawi wana ruhusa ya kuzikomboa majira yoyote. Tena kama mtu mmoja wa hao Walawi akikomboa, ndipo nyumba iliyouzwa.
ngoja kidogo, watu waelewe, sitaki wachanganyikiwe. Rudi 31 hapo juu, mahali uliachia.
Lakini nyumba za vijiji,
Angalia ile wewe hii, unajua tukiruka kitu ya maana tutaharibu maana ya ukombozi, mpango wa ukombozi. Ile nyumba huyu anaiacha milele, ni nyumba amejenga na inaku, ushike hiyo. Hiyo ni fungu la 30. Ameweka kuta kama hizi, imeweka mageti. Hiyo unaweza rudi kwake baada ya mwaka mmoja, lakini kisha usahau, uisahau kabisa. Lakini sikia mstari utakaofuata. Soma.
lakini nyumba za vijiji
Nyumba tu umejenga za vijiji kutoka mashambani huko, hakuna kazi umeifanyia, ni manyumba tu huko. Twende.
ambavyo havikuzingirwa na kuta
Haujazingira, hakuna kazi yako umefanya hapo.
zitahesabiwa pamoja na mashamba ya nchi,
Hiyo ni kama mashamba. Maliza.
nazo zina ruhusa ya kukombolewa, nazo zitatoka katika Jubilee.
Jubilee ikifika, hizi nyumba zingine hizi haujafanyia kazi, hazina kuta, ziko huko tu vijijini mashambani. Hata kama uliuza, Jubilee ikifika, ule mtu atoke, urudi nyumba yako. Lakini ile imewekwa nini? Fence, boma ile umeiuza, umeizingira, hiyo ukiuza mwaka mmoja kama hutaikomboa usahau. Lakini hizi zingine ukiuza za maboma za mashambani huko, wakati wa Jubilee mashamba watu wakirejea, hata utarejea kwa. Endelea hapo chini sasa.
Pamoja na hayo, miji ya Walawi, nyumba za miji ya miliki yao, Walawi wana ruhusa ya kuzikomboa majira yoyote.
Walawi walikuwa na mali, Musa alisema, Mungu alisema wapewe. Hawakugawiwa shamba pamoja na Israeli wengine. Walikuwa na sehemu yao. Waliambiwa Mlawi hata angepata umaskini auze. Shika Kiswahili hicho. Biblia inasema alikuwa ameruhusiwa kukomboa wakati wowote. Hata akitaka usiku anakuamsha, anakuambia toka kwa nyumba yangu, shika pesa yako enda. Ya Mlawi haina masharti wakati wa weka hiyo kwa akili. Ya Mlawi wakati wowote anakuja. Hiyo ni ya Mlawi. Toka. Toka wewe. Shika pesa yako enda. Hata usiku anakuamsha, amka twende, toka. Shika pesa. Toka kwangu. Hapa ni kwa Walawi hapa. Tuendelee.
Tena kama mtu mmoja wa hao Walawi akikomboa, ndipo nyumba iliyouzwa na mji wa miliki yake itatoka katika Jubilee. Maana hizo nyumba za miji ya Walawi ni miliki yao kati ya wana wa Israeli.
Unasikia? Hizi nyumba za Walawi anasema zinatoka wakati wa Jubilee. Hata Mlawi akose yake hautaenda nayo milele, utatoka. Jubilee ikifika, Walawi maana walikuwa chagua sehemu, unatoka, atarudi kwake. Hiyo ilikuwa sehemu ya wala. Ikifika Jubilee atatoka. Akipata pesa saa yoyote, yeye ana masharti ya mwaka moja. Akipata pesa akutoe, na asipopata ya kukutoa, Jubilee ikifika unatoka. Hiyo sehemu ya Jubilee. Twende
Lakini konde la malisho ya miji yao lisiuzwe, kwa kuwa ni miliki yao ya daima.
sasa tueleze hiyo kwa sababu ya muda. Nafikiri hiyo ndio kitu ya maana imebaki. Hizo ndio imebaki. Hakuna ingine imebaki. Ndio naelezea hiyo maneno sasa. Swali. Tuliacha sikukuu ya mwisho tuliona inaitwaje hapo nyuma? Makambi. Na tuliona makambi tuko wapi? Sasa tulisema kuelewa ndio kitu ya maana. Kuelewa. Elewa hii. Sasa kumbe saa hii tunangojea Yesu atoke mahali patakatifu mno. Wewe umekaa kama matiseki umeenda wapi? Yesu. Najua hizo shida wapi? Yesu. Anafikiria tumbo, achana tumbo. Yesu. Lakini sio huyo. Wewe unaangalia huko. Yesu. Sasa sikia wewe sasa. Na wengine na wengine. Sikia. Yesu. Sasa hivi tunangojea Yesu akiwa wewe sikia hii itakusaidia, wachana hiyo mambo ya tumbo. Hii tumbo hata tumbo la chakula itatosha. Fikiria hii ya maana sana. Sawa, mnatushughulikia wageni lakini ni ya maana. Wachana na mambo ya tumbo. Weka hii, sikia hii, mimi namaliza. Lakini sikiza hii ya maana. Sasa sikia. Saa hii Yesu yuko wapi? Ni kuelewa ndio kitu cha maana. Saa hii Yesu yuko wapi? Patakatifu. Sikukuu ile inaendelea saa hii ni ya upatanishi. Ni ya upatanishi. Tuna ikitokea upatanisho ni nini Mungu alikuwa amepanga ifuate? Maka kwa Yesu akija tunangojea Yesu aje atuchukue atupeleke mbinguni kwenye kambi. Bwana asifiwe. Tutakaa mbinguni milele? Hapana. Tunakaa pale miaka 1000 pekee yake. Hiyo ni Ufunuo 20 fungu la 4. Soma hiyo mtumishi. Baada ya miaka 1000 tunarudi, na ndio tunakuja nchi mpya, na ndio sasa Jubilee tunarejeshewa nchi yetu tuliyouza kwa Ibilisi. Mama umeelewa? Umeelewa? Kuelewa ndio maana mama elewa, hata utakuwa mwalimu kwingineko. Baada ya miaka 1000, baada ya kambi ya mbinguni, tunarudi nchi yetu, nchi mpya. Dunia itakuwa wafu wamesafishwa kwa moto. Nchi mpya, Yesu ampe nchi mpya na mbegu mpya. Tunarejeshewa nchi yetu tuliyokuwa tumeuza kwa Ibilisi. Ile Adamu nao waliuza, tunarejeshewa. Ndugu yetu mkubwa alikomboa, ambao ni Yesu. Bwana asifiwe. Njoo mbele, tunarudi hapa baada ya 1000 years. 1000 years tunaenda makambi. Baada ya makambi tunamalizia na Jubilee ambayo ni kila mtu arejeshewe. Ndio maana hata wale waliofungwa, wale wamekufa, watakatifu wa Mungu watafufuliwa, wamewekwa huru. Bwana asifiwe. Hata wafungwa wataachiliwa, kila mtu arudi milki yake, kila mtu arudi. Na hebu sikia, wakati wa Jubilee, pointi nyingine, wakati wa Jubilee hakuna kufanya kazi. Shika hapa, Mwenye shamba, wewe shika hapa, mwenye shamba na watoto wake na wafanyikazi na wageni na mifugo walikula wapi? Wanakula kwa shamba. Kwa hivyo hapo hakuna mdogo na mkubwa. Yesu anapokuja hakuna mdogo na mkubwa. Sasa wote ni wana na pete za mfalme. Hakuna mtu ataanza kujikona ati hiki ni chango, hiki ni chango, hiki ni chango na uchoyo na nini. Hakuna uchoyo. Na ndio maana Jubilee Mungu alikusudia. Moja, mwaka wa Jubilee walikuwa wanafanya inafundisha watu mambo matatu. Moja, kuabudu. Huo mwaka wote walikuwa wanafanyaje? Maana walimi kuabudu peke yake. Ya pili, inaonyesha ile kujitolea, ile umoja, ile upendo, ile ushirikiano. Maana mgeni anakuja anakula, ng'ombe anakula, hakuna kuulizana, kila mtu ako, hakuna mdogo na mkubwa. The no friends. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uchoyo, hakuna uchoyo. Leo hii uchoyo imejaa, leo hii uchoyo imejaa. Na ndio maana Mungu alipanga hiyo ili kusiwe na mtu mmoja tajiri sana na mwingine maskini sana. Wacha nikwambie vile ninakata hiyo kwa sababu ya muda. Ukielewa hiyo Jubilee, uende usome la 25, hakukuwa na mdogo na mkubwa. Hapa anasema kwa sababu ya dhuluma na kutoelewa Yesu, ndio unakuta mwingine hata hapa kanisani, wengine ni matajiri sana na wengine ni maskini sana, na bado wanasema ni wa Sabato, bado wanasema ni Wakristo, wale wanaenda mbinguni. Anasema hawaendi mbinguni, hakuna, hawaendi. Ndio Mungu alisema watu wasaidiane ili kusiwe na maskini sana na kusiwe na tajiri sana, ananyanyasa wengine. Haikuwa hivyo katika Israeli, maana sote ni mandugu. Bwana asifiwe. Kusaidiana, umoja, upendo, kuabudu Mungu kwenye hiyo mwaka tena watu wanajitolea kuabudu, kujitolea, kujinyima, na ndio imekosekana hata leo. Watu wengi hawana nafasi ya kujinyima kwa sababu ya mahangaiko. Mungu alikuwa anasimamisha mahangaiko, watu watafute Mungu. Wangapi umeelewa kile nasema? Jubilee hakuna kazi unafanya, unatafuta Mungu na unategemea Mungu na unasaidiana, maana kila mtu anaingia shamba lako anakula na nini, hata mgeni. Mungu ndiye anataka, anatuandaa kuishi mbinguni. Bwana asifiwe. Na vile tutaishi nchi mpya, hata leo tusaidiane, hata katikati yetu tusaidiane. Bwana asifiwe. Tusaidiane kama tutaishi hiyo Jubilee. Ndivyo ilivyo hivyo. Sasa swali lingine anaweza uliza hii hata tukimaliza, hii miji haikuuzwa ya huyu, wewe angalia hapa sasa. Ya huyu tuliambiwa mji wenye boma. Sasa fungua masikio hapa. Mji wenye boma ambaye una ukuta ameutengenezea, akiuza ana neema ya mwaka mmoja, lakini ikiisha hasara, maana yake ni nini? Na hata Jubilee ikifika hata rudi, maana yake ni nini? Sasa sikia Yeremia 4:26. Yesu anaporudi kazi zote za binadamu zitaharibiwa. Mashamba, unaona hii manyumba yote hii, hii yote hii, hii ndio hii, angalia, hii ndio miti ya maboma. Kazi za binadamu hii, hii ndio miti ya maboma. Kazi, unaona hii vitu tumefanya, unaona hii manyumba tumejenga, unaona hii kazi ya binadamu na kunyanyasa maskini. Watu wamenyanyasa maskini, wamechukua pesa. Wengine wamechukua matajiri sana, wengine maskini sana. Wamechukua pesa ya maskini, wanajenga magorofa, wanajenga manyumba. Hiyo yote kazi ya binadamu hiyo lazima itakomeshwa, itaharibiwa. Sikia, Yesu anakuja kuharibu hiyo. Hiyo ni kazi ya mikono ya binadamu, itaisha. Soma.
Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana.
Alafu miji ilibomolewa, hii miji itabomoka hii. Ni kazi ya binadamu ambayo tumeongeza. Ni kazi tumeongeza hii. Lazima itabomoka, itabomolewa. Ndio maana hii, angalia. Unaona, unauza huu mji. Si ni kazi yako. Unapewa neema maana umefanyia kazi. Si umeweka boma. Umepewa neema ya mwaka ngapi? Maana kuna kazi umefanyia hii. Si umeweka boma. Si umeweka geti ya chuma hizi. Si umeleta mawe hii kubwa kubwa. Iko na neema. Lakini kwa sababu kazi ya mikono ya binadamu, hii ni kazi yako, ndio neema umepewa mwaka moja peke yake. Kama utashindwa, hiyo usahau nayo, maana ni kazi ya mikono ya binadamu. Mungu athamini hiyo, na ndio maana anakuja kubomoa kazi zote za mikono ya watu zitabomolewa.
Ufunuo 16:19, kazi za mikono ya watu zitaharibiwa. Unaona sasa hivi watu washughulika na majengo na kujenga si mbaya, lakini uweke Mungu mbele. Wameshughulika na magari na vitu kubwa kubwa, gari si mbaya, lakini uweke Mungu mbele. Lakini kazi ya Mungu wengine wamesahau. Kazi ya mikono, wanataka vitu kubwa kubwa kuonekana. Vitu ya dunia hiyo yote Yesu ataifanya bure. Tuweke Yesu mbele wa pesa.
Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka.
Mechi ya mataifa hizo ni kazi ya mikono ya binadamu. Viburi za watu wameweka kwa kunyanyasa masikini, wamejenga majumba kwa kuchukua mali ya watu, wamejitajirisha. Ndio unakuta dunia leo, wengine ni matajiri sana, wengine ni masikini sana, wamechukua pesa ya watu, wananyanyasa masikini. Miji yote ya mataifa itaanguka. Twende
Na Babeli ule mkuu
kisha achia tu hapo, miji ya mataifa itaanguka yote. Ndio maana ya hiyo miji, maana ni kazi ya binadamu. Mwisho, kuna mji tuliona ambao huo hata ukiuzwa huo atarudi. Wewe tunamaliza na hiyo sasa. Ya mwisho ile tuliona ni nini? Yule mji wa miji ya Lawi, miji ya Walawi, hata akiuza atarudi. Shika pointi, shika pointi. Joshua, Lawi aliambiwa yeye ana neema ya mwaka moja wakati wa hiyo. Ndio nataka kumalizia na mahubiri. Fungua masikio. Lawi anaambiwa yeye hata akiuza wakati wowote, angalia saa yoyote akipata pesa anachukua shamba ya nyumba yake, anachukua shamba anakwambia toka kwa mji wangu. Walikuwa wanakaa kwa mji, maana walikuwa lini? Walikuwa na bonde wamepewa. Anakwambia toka kwa mji wangu, toka, toka. Ndio nataka kumalizia nayo. Mlawi. Hii ya Mlawi ni gani? Mji wa Mlawi ni gani? Sasa sikia. Fungua masikio vizuri. Walawi walikuwa ni makuhani, wanafanya kazi ya ukuhani katika hekalu. Petro wa kwanza 2:9. Petro wa kwanza 2:9. Soma. Tunamalizia na hiyo, shika hiyo vizuri sasa. Petro wa kwanza 2:9. Tunamalizia na hiyo. Sikia, sikia, sikia. Soma.
bali ninyi ni mzao mteule,
Sisi ni mzao mteule,
ukuhani wa kifalme.
ukuhani wa kifalme. Sisi ni makuhani ama si makuhani? Tusalimiane. Jamani, kuelewa ni kitu ya maana, mbarikiwe nyote. Sisi ni makuhani wa kifalme. Na ile miti ilikuwa ni ya makuhani. Walawi walipewa sehemu, walihudumu kama makuhani katika hekalu. Sasa ni makuhani wa kifalme. Swali, sisi ambao ni makuhani wa kifalme, kuna mji tumetengenezwa, si ndio? Waebrania 11 mstari wa 10 na mstari wa 16. Sikia, huo mji uko pale, utasikia sasa. Sikia.
Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi,
Hao ni akina Ibrahim, Isaka na Yakobo na wengine mashujaa wa imani. Ibrahim alikuwa anatazamia mji, ndio mji wenye misingi.
ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Kumbe kuna mji makuhani tumejengewa na Mungu. Huo ni wetu, huo hauuzwi kwenda saa yote, huo mji ni wetu, hauwezi enda. Fungu la 16.
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora,
Twende tamani nchi bora, mpenzi, unapokaa hapa, tamani nchi iliyo bora
yaani ya mbinguni.
ya mbinguni.
Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao,
Wewe na mimi tusione haya tukiitanishwa na Mungu. Hey!
maana amewatengenezea mji.
Mungu ametutengenezea nini? Wapenzi, Mungu ametutengenezea nini? Sasa uende usome Ufunuo 21, usome kwako nyumbani kuanzia mstari wa kwanza mpaka yote 27. Ndio Yohana anasema, kisha nikaona nini? Mji mpya na mbingu mpya. Alafu fungu lake la pili, na mji unashuka. Soma fungu la pili, Ufunuo 21:2.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umeweka tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe.
Huo ndio mji wa makuhani.
Bwana Yesu asifiwe. Makuhani wa kifalme, wewe na mimi leo tukimkubali Yesu, tukimuishia Yesu, tukimwabudu Yesu, tumtumikia Yesu, tumuche yeye, tumwabudu yeye, ametutengenezea mji wa mbinguni. Sikia pointi. Huu mji hatuingii tukiwa mbinguni. Wewe mji wa Yerusalemu hatutaingia mbinguni kwa miaka 1000, sio huo tunaingia. Shika hiyo mji ambao tunaambiwa ni wa mraba, uende usome chini, na ni wa kioo, hatuingii tukiwa mbinguni. Huo mji hatuingii tukiwa mbinguni. Tunashuka mlima wa Mizeituni, Zekaria 14 fungu la 4 na 5. Baada ya kushuka pale ndio mji unashuka. Baada ya miaka 1000 mji unashuka. Hiyo usome kwa pambano kuu. Maji ukishuka pale, wewe ndio tutauingia. Na ndio maana uelewe vizuri mpango wa wokovu na taratibu zake. Bwana asifiwe. Huo mji hatuingii pale, unashuka. Alafu tunaingia kila hiyo sasa uende usome hiyo kwenye pambano kuu. Mjumbe, uko sawa? Uko sawa hapo? Tunauingia wapi? Hapo hatuingii tukiwa mbinguni. Hiyo ndio watu wetu. Usipoelewa hizi sikukuu mpango wa wokovu, utajidanganya tunaingia hivyo. Hiyo tunaingia wakati wa Jubilee. Tunaporejeshwa vitu yetu. Ndio Yesu kwanza tunashuka na yeye, hiyo Zekaria 14:5 anakanyaga mlima Mzeituni, unapasuka namna hii. Baada ya kupasuka namna hii, unaangalia huo mji kuja usimame hapo. Usome Zekaria 14:5. Ndiye anaonyeshwa mji unashuka kutoka mbinguni. Mji ukishuka ndio watakatifu wataingia pale. Alafu maana ni wa kioo na kila mtu ana sehemu yake. Hapo ndio ufufuo wa pili umefanywa baada ya miaka 1000. Baada ya ufufuo wa pili kufanywa, waovu wamefufuliwa. Shetani anapewa muda mchache wa kuwadanganya. Alafu baadaye wanawaambia hivi, maliza na hii fungu mtumishi. Ufunuo 20, soma fungu la 9, 7, 8, 9, maliza na kome. Ndio shetani anazingira. Anaambia waovu, unaona vile tuna shida hii tunakula. Unaona vile maana waovu watafufuka na mili yao ya dhambi, ya magonjwa na mawazo mabaya. Waovu watafufuliwa baada ya miaka 1000 na shida zao, magonjwa yao, mawazo yao mbaya, watafufuka na hiyo. Baada ya miaka 1000 waovu ndio wanafufuliwa, ufufuo wa pili. Wanatukuta tuko mji wa Yerusalemu, uko hapo wa kioo. Uende usome hiyo Ufunuo 21 yote. Mji ni wa kioo na ni wa mraba square. Hapo tukiwa ndani, waovu wanaangalia, wanaona mji ndio ule. Wanapofufuliwa na tuona kwenye mji, mji ndio ule ule na Yesu wanapata shida. Shetani anawadanganya mwisho. Soma hiyo tumalize sasa.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu,
Baada ya miaka 1000 waovu ni watu wasiojua nchi na Magogu. Nchi ya watu wasiojua Mungu. Twende.
kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Sasa sikia maji atasoma soma.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu,
Alafu wewe angalieni hapa. Shetani na waovu wanazingira nini?
kambi ya watakatifu.
Kambi ya watakatifu iko wapi? Iko mbinguni ama iko mlima wa Mizeituni? Iko mlima wa Mizeituni. Wanaizingira, maana wanaiona. Haiko mbinguni, iko mlima wa Mizeituni. Wanaiona ndani ya kioo. Shetani anawaambia sikieni, mnaona hii shida tunapata ni kwa sababu ya wale watu. Maana wale ni wachache na sisi tuko wengi. Tumesikia ni Gogu na Magogu. Gogu inamaanisha nchi ya watu wasiojua Mungu. Magogu ni watu wasiojua Mungu. Wakati wa dunia yote itakuwa ni dunia ya watu wasiojua Mungu na ni nchi ya watu wajui Mungu. Ndio maana ya Gogu. Gogu ilikuwa ni nchi ya watu wajui Mungu, Magogu watu wajui Mungu, raia wake. Gogu na Magogu wanaizingira mji, kambi ya watakatifu. Pale ndio wanakuja kuzingira. Saa hiyo kabla hawajailipua, shetani anawaambia tuilipue tuchukue, maana tuko hapo na Yesu. Unajua vile kinafanyika kwa kifupi, ndio Yesu anafanya hukumu ya mwisho. Ile Mathayo 25 hatusomi, uangalie kuanzia 31, anabagua kama kondoo na mbuzi. Yesu anawaangalia hivi. Sasa angalia, hata shetani yuko hapo na tuko na Yesu kwenye mji. Wakiangalia, anawaangalia hivi.
Kuangalia hivi, dada, angalia vingine, vingine, angalia, anaangalia hivi, kuangalia hivi, Yesu kuangalia hivi. Kila mtu ataona mahali aliangukia na upendo wa Mungu. Mungu alionyesha kujaribu atubu, vile alihubiriwa, vile alionywa na vile alikataa, atapiga magoti. Ndio Warumi 14:10 na Wakorintho wa pili 5:10 nasema kila goti litapiga, hata shetani hapo ndiye atapigia Yesu magoti. Kila mtu ataona, hata tutaonyeshwa sinema ya kila mmoja na vile hata alijaribu kubembelezwa. Vile alikuwa anakuja kanisani, akienda anaenda kuabudu sanamu, anaenda kufanya kazi ya Sabato, anaenda na uasherati, anaoa wake wawili watatu wanne, anaangalia, anafanya ukahaba, anaiba kanisani, ni malaya, anahubiri, ana mke mwingine pembeni. Ndio huyo alikuwa ni kiongozi wa kanisa, lakini mchoyo, mwizi, anaiba manyumba ya watu na pesa za watu, amenyang'anya wajane na mayatima, anakuja kanisani ni mchawi, ana uchawi wa macho, inaitwa dilili, ana uchawi wa macho, ni mchawi na ako kanisani, ako kanisani, anatoa zaka na sadaka, amefunga mtoto ilizi ili asirogwe. Umeleta na mtoto kanisa na umefungia ilizi ili asirogwe, na uko kanisani, ako kanisani, ameacha, ameweka mbwea huko kwa nyumba, egiti, ameacha egiti kwa nyumba, nyoka, amefunga nyoka inamlisha. Ako kanisani na ni malaya, ako kanisani ni mwanasiasa na anasiasa. Haki yetu kama sasa kwa kipindi cha siasa, haki yetu na ticho, haki yetu, haki yetu ni mwanasiasa, ni mwanasiasa na ako kanisani, ako sehemu mbili, pande hii Yesu, pande hii shetani. Mathayo 6:24, huwezi kutumikia mabwana wawili. Mathayo 22:21, ya Kaisari ape Kaisari, ya Mungu ape Mungu. Watu wako kwa siasa wanasema hivi, hawa ni wa huyu, hawa ni wa huyu, wanangojea tarehe 9 mwezi wa 8. Wengine wako kwa chama, wengine kwa chama, wako kwa kanisa, hawa hakuna mahali wanaenda. Yaani yako hii, angalia, wengine yako hii, wengine yako kwa kanisa, anangojea ati wamegawanyika misingi ya vyama, hakuna mahali wanaenda. Hiyo ndio tutaonyesha. Kila mtu ataona ulihubiriwa usimamie Yesu, utetee Yesu, uliingilia siasa, ukaharibu Kristo wako, ukakataa upendo wa Mungu na uwani. Baadaye kila mtu anapiga magoti, kila goti inapiga. Baada ya wote kukiri hukumu yako ni ya kweli na haki, ndio maliza hiyo sentensi inafuata, moto ukashuka.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala wote.
Basi wenye dhambi wote na shetani wameangamizwa. Basi ndio Yesu anaomba nchi mpya. Uende usome Isaya 65, hatusomi kuanzia 17. Hiyo ndio nchi mpya inaumbwa. Sasa hapo ndio tunapewa Jubilee yetu, nchi ile tuliachi, tulikuwa tumeuza kwa shetani tukarejeshewa. Nimesema usome Isaya 65 kuanzia 17 yote, na usome Isaya 11 fungu la 6. Hiyo soma hiyo fungu ya mwisho mwisho kabisa. Kwa hiyo 11:6 ndio hapo hii simba na mbuzi wanakaa pamoja. Hiyo si mbinguni, ni nchi mpya. Si usome. Maliza 11:6.
Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo,
Mbwa mwitu ni nchi mpya, Esta, nchi mpya. Mbwa mwitu na kondoo wanakaa pamoja. Leo hii hawakai. Hiyo ni nchi mpya. Jubilee tumerudi. Soma.
na chui atalala pamoja na mwanambuzi,
Chui na mbuzi wanalala pamoja. Hiyo ni nchi mpya.
ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja.
Ndama na simba wanakuwa pamoja. Hiyo ni nchi mpya. Tumerejewa, tumerudi kwetu Jubilee. Tusalimiane. Wangapi wanatamani maisha haya? Tusimame. Nchi mpya. Hakuna kifo. Lango starehe. Nchi mpya hiyo. Nchi mpya hiyo wapenzi. Jiandae kwa hiyo nchi mpya. Jiandae kwa hiyo nchi mpya. Ndio Jubilee. Lango starehe na Yesu. Haleluya. Hiyo mambo kwisha. Ni wangapi mmefurahia hiyo mfululizo wa sikukuu za Bwana? Mumeona ni mpango wa wokovu? Mumeona ni mpango wa wokovu? Mungu atusaidie sana. Tunapojiandaa, Yesu akiwa pale mbinguni katika hukumu ya upelelezi, tuungame, tutubu, tutengeneze njia zetu saa hii.
Kabla hajamaliza kazi katika hukumu ya upelelezi inaendelea mbinguni, katika hekalu la mbinguni. Tutunze Sabato. Turudi katika mtaratibu wa Mungu wa maandiko kama vile tumehubiriwa kwenye makambi. Turudi katika mpango wa Mungu. Yule mtu atatengeneza mahusiano yake sahihi kwa kufunga na kuomba na kujinyima na kuhudhuria ibada za Mwenyezi Mungu kama vile tuliona. Lazima tukusanyike kama vile alikuwa anakusanyika siku ya upatanisho. Yule anafanya maneno haya, huyu ndiye anakuja kuchukuliwa apelekwe makambi. Na baada ya makambi 1000 ndiye tunarudi wapi? Nchi mpya milele. Amina. Mpenzi, Mungu akusaidie. Nani anaenda pale? Yule anakubali Yesu. Nani anaenda pale? Lazima akubali ndugu yetu mkubwa. Ndugu yangu na mimi, usalama wangu na wako, tukubali ndugu yetu mkubwa ambaye ni yeye. Huyu ndiye peke yake, si malaika, si Mariamu. Mariamu hatatusaidia, Yusufu hatatusaidia, viongozi wa kanisa hatusaidii, padri hatatusaidia, yule atatusaidia ni Yesu peke yake. Yeye ndiye alitununua tulipouzwa, akatununua. Ndugu yetu wa karibu ambaye ni Yesu. Tumwamini leo. Kama hujamwamini, jitoe kwake leo. Kama hujabatizwa vile alibatizwa, amua ujitoe kwa Yesu. Uandaliwe, utabatizwa siku moja kama vile alibatizwa. Uandaliwe kwa makambi na kwa Jubilee. Kuna wale wamekuwa wakijitoa, wamekuwa wakiinua mikono. Nani yuko hapa na angependa kujitoa kwa Yesu, na labda hajabatizwa vile Yesu alibatizwa, ama labda alikuwa ashiki amri 10 na Sabato, na tuko na yeye ainue mkono wake. Kuna wale wamekuwa hapa. Mungu awabariki sana. Asante. Asante, mbarikiwe sana. Asante, mbarikiwe. Hata dada, mbarikiwe kama ni macheni. Ndio kama nani? Macheni nani? Simuje tuombe tu ya mwisho tukiwa na nyinyi. Simuje tu. Njoo. Macheni. Karibu. Nyinyi ni watu wazuri. Njoo tuombe. Yule hajabatizwa kuja tuombe. Yule hajabatizwa ama alibatizwa akarudi nyuma, ama alibatizwa kitu alikuwa tuzi Sabato, ama amerudi nyuma kwa njia moja ama nyingine na angependa kujitoa kwa Yesu, ama hujawahi batizwa, unapenda kubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ungependa kujitoa kushika amri za Mungu 10 na Sabato ya Mwenyezi Mungu, kuja na hujabatizwa, ama umesikia unasema mimi naomba jameni nisipitwe, yaani tumeandaliwa mazuri hiyo, kuna mji tumeandaliwa pale. Mungu awabariki sana. Simama tu hapa. Nani mwingine huko naye aje kwa hiki kikundi? Yaani nasema mimi kwa sijabatizwa ama nibatizwa lakini nilikuwa situnzi Sabato, najitoa kwa Yesu leo. Nani mwingine? Na ulikuwa labda uendi Sabato, ama ulikuwa unaenda wakati mwingine uendi, labda kwa sababu ya kazi, unashoroteshwa kufanya kazi na Sabato, lakini leo tuko na wewe. Mungu amekujalia nafasi leo, haujaenda kazini, tuko na wewe, na ungeomba Mungu akusaidie, akusaidie. Mungu ni wa neema. Mungu wetu, ndugu yetu mkubwa ambaye ni Yesu, ni wa huruma, anatupenda. Jitoe kwake. Kuna mwingine hapo? Jitoe kwa Yesu. Yaani ulikuwa utunzi Sabato, ama ulikuwa unaenda kanisa wakati mwingine, ama ukarudi nyuma hata kwa ndoa yako na ungependa kujitoa kwa Yesu. Yaani naambiwa mimi hata ndoa yangu naona nimerudi nyuma. Nataka kujitoa kwa Yesu, wacha nijitoe kwa Yesu kwenye makambi haya. Anikumbuke hata anapoendelea na huduma mbinguni, anikumbuke. Jitoe kwa Yesu. Kuna mtu kama huyo? Nikaoa nikaolewa hivi hivi, na nilikuwa nimejua ukweli, sikufanya ndoa wala harusi, na nilikuwa nimehubiriwa ukweli, hata kanisa haikujua. Waefeso 3:10 inasema mambo yote yafanywe kupitia kwa kanisa, na uko hapa na unasema mimi nataka kujitoa kwa Yesu. Labda hata jina lako haliko kwa kitabu ya hii kanisa. Wewe labda uendi kanisani, ama ulikuwa unaenda ukaacha, ukarudi nyuma. Wengine wakichaguliwa kufanya kazi ya Mungu, wewe ufanyie Yesu kazi, hauchaguliwi, maana hata hupatikani. Si uje tuombe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko hapa anasema mimi najitoa kwa Yesu? Naomba mwaka tunapofunga, niende nikaingia mwaka mpya, nianze na Yesu. Kuna mwingine huko? Nasema mimi najitoa kwa Yesu. Mimi najitoa kwa Yesu. Nianze sura mpya na Yesu mwaka ujao. Makambi ikiisha, mwaka unaisha. Tunaanza mwaka mpya. Nani mwingine? Kuna mwingine huko? Nataka kujitoa kwa Yesu dada. Nataka kujitoa kwa Yesu. Umebatiza? Sija tuombe. Sija tuombe. Wewe ni mtoto wa Yesu. Mungu amekuandalia mji. Karibu tuombe. Ndio na Roho ananiambia huyu dada huyu. Na ndio wewe ni mtoto wa mbinguni. Tunaenda mbinguni. Njoo, njoo tuombe. Karibu tusimama kwa hapo kwa dada mwenzako na tutaomba. Huyu dada ni wa mbinguni. Sisi ni wa mandugu na dada ndani ya Yesu tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaishi kama familia. Na ndio maana kama familia, maana tunaenda kuishi kama familia. Kuna mwingine hapo? Kuna mwingine hapo jamii? Anasema mimi nataka kujitoa kwa Yesu. Sitaki nirudi vile nilivyokuwa. Dada yetu unasemaje? Sio?
Umebatiza, wewe ni mtoto mzuri. Amina. Kuna mwingine hapo? Nani mwingine anataka kujitoa kwa Yesu? Kunaye? Naamini mko sawa. Mungu atasaidia unapoendelea labda kufanya maamuzi ya pekee. Roho ananisukuma pande hii hapa. Hapa hivi. Umebatizwa? Si ndio wewe? Kumbe ni wewe. Roho anasema kuna mtu hapa. Unajua Roho anapoangalia hivi anasema hapa kuna maneno. Na labda binti yetu hii. Haleluya. Umebatiza dada. Na unatunza sabato bado hujabatizwa. Sisi tufunge mwaka na Yesu. Haleluya. Mtumishi, vipi unaona? Ukijitafakari north, south, east and west. Tunapofunga mwaka sisi tufunge na Yesu. Tutaachia Yesu mengine, lakini sisi kwanza tujitoe kwake, tumwachie mengine. Sisi tujitoe kwa Yesu, mengine yafuate. Si ni sawa? Fanya uamuzi mtumishi. Nani mwingine hapa? Mzee, rafiki. Na mzee, unaonaje? Yaani Yesu katika hizi makambi tunapofunga mwaka, si ufanye maamuzi. Umebatiza dada yetu? Na wewe ndugu yetu? Na mama na dada yetu, nyote mko sawa? Mtumishi, watumishi wa Mungu. Dada yetu nimebatiza maji mengi. Ilikuwa inatunza amri 17. Bado si uje tuombe tu dada. Wewe ni mtoto mzuri, umekuja kwa kanisa. Unajua usisaidie dada yako twende pale kwa maombi. Twendeni tu, twendeni na yeye, peleka yeye. Unajua tunaishi pamoja. Tuliona umuhimu wa makambi, tunakaa pamoja kama jamii moja, kama familia, tunatiana nguvu, tunasaidiana, maana tunaenda kuishi. Bwana asifiwe. Kuna mwingine hapa anataka kutaka sema mimi sitaki kubaki. Haleluya. Rafiki yangu huyu, vipi unaona? Uko sawa? Unatunza sabato? Na amri za Mwenyezi Mungu sabato umebatizwa rafiki. Na kadhalika. Wewe unaonaje rafiki? Dada? Hapa mambo iko sawa. Haleluya, hapa watumishi wa Mungu hapa. Nashukuru naona wengine wameketi hapa. Mle uko sawa? Umebatiza? Haleluya, hao ni watoto wa Mungu hao. Unajua tuna huwa nauliza hivi, kama walevi wanasaidiana, watu wa sigara, angalia, watu wa sigara hata huwa waogopi. Wewe uko na hela? Angalia. Angalia, watu wa sigara, angalia. Watu wa sigara wanapendana kiasi ya kwamba mtu haoni mate ya mtu, haoni mate. Anamwambia, anakuta sigara. Alafu mwenzake anamwambia, nipe nipige simu. Anachukua. Haoni kama watu wa sigara wanapendana mpaka kwenye sigara moja, hata wakati uliokuwa wa corona, ila sigara moja ilianza kunywa na watu tano. Anamwambia nipe. Na sisi kwa nini? Walevi wanaitana, wanapendana wanapoenda kwa pombe. Anaambia mwingine si uje bwana nikununulie pombe. Kwa nini sisi tusipendane na tunaenda mbinguni? Bwana asifiwe. Jitoe kwa Yesu ndugu yangu, dada yangu. Kuna mwingine hapo? Kuna mwingine hapo? Mbarikiwe sana. Asante. Tunashukuru. Amina. Sasa tunashukuru, asante mtumishi kwa vile umeendelea kuomba, kuandika. Wacha tuombe. Tumalize kwanza, si ndio? Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya Jubilee ambayo tutaingia baada ya makambi. Asante kwa sababu ya makambi ambayo tumekuwa nayo na tutatamatisha leo. Makambi inaonyesha nguvu yako ya ukombozi na ulinzi, vile ulilinda Waisraeli kutoka Misri mpaka Kanaani, miaka 40 jangwani wakiishi kwa mahema, hawakuugua, hawakuwa na shida, uliwapatia chakula, uliwapatia maji. Na sisi tunakwambia pia tunakaa kwa mahema, makambi, kukumbuka vile unatulinda, unatuokoa, umetulinda mwaka wote, umetuokoa kutoka kwa giza ya kutojua, ukatutoa kwa mafundisho ya uongo, ukatujulisha ubatizo wa kweli wa maji mengi na sabato yako, na ndio maana tuko hapa tunashukuru. Asante kwa sababu tukiwa makambi tunakuwa kama jamii moja, maana tunajiandaa makambi ya mbinguni, tutaishi kama jamii moja tena, kisha baadaye tutaingia Jubilee, nchi mpya ambayo tutaishi na wewe milele pamoja na mji mtakatifu ambao umetuandalia. Wabariki wote ambao tumesikia maneno haya. Miongoni mwao kuna hawa ndugu na dada wako hapa mbele wamepiga hatua ya imani, wamejitoa kwako Yesu, wanaomba wasamehewe dhambi zao pamoja na zetu, waandikwe majina yao pamoja na Yesu kwenye kitabu cha uzima. Uwapatie nguvu Baba, uwapatie nguvu mpya wanapojiandaa kukiri kwa njia ya ubatizo wa maji mengi, wapokelewe, wakubalike. Wanapojiandaa kuwa natunza kila Sabato, wakumbuke, uwashikilie. Asante kwa kanisa hili lako la Muungano, endelea kubariki hili kanisa.
Bariki uongozi wa hili kanisa, bariki hata majirani, bariki wote ambao wanajitolea kwa hali na mali zao kuona Baba kanisa hili linaendelea vizuri na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa vile umekuwa nasi, umeshikilia afya zetu wanenaji, tunakushukuru sana. Tenda makubwa kwenye mji ambao umetuandalia mbinguni, Yerusalemu mpya. Baba tusaidie, maana umetuambia sisi ni makuhani wa kifalme. Miti ya makuhani ilikuwa iuzwi, na hata ikiuzwa wanaikomboa wakati wowote, na hata wasipoikomboa wakati wa Jubilee wanarejeshewa. Baba, hiyo makao yetu ya milele umetuandalia, tusaidie mtu yeyote asikose. Asante kwa vile wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tukumbuke hata watoto wadogo tuko nao, wakumbuke changamoto za maisha tunaopitia, simama na sisi. Mwaka mpya tutaanza baada ya makambi, utulinde. Tukipatana tena makambi yajayo, mwaka huo mwingine tutashukuru. La sivyo, kama kuna hata mmoja wetu atalala usingizi wa mauti, tunaomba wakati utakuja kuweka watu huru, utukumbuke hata na sisi, utufufue wale tutakuwa tumelala, wale tutakuwa tubadilishe mwili na tuende nawe mbinguni. Tutendee makubwa hata zaidi yale tunaomba wala kuwaza, wakati ya nguvu inatenda kazi ndani yetu, mapenzi yako yatemezwa kupitia Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amina. Hao wataandikwa majina na wataonana wazee. Wazee nafikiri